Haya, we're back like we never left. Sasa hii ni segment ingine ya Full House. Nduta mazee, are you gonna do the honors?
Woohoo, I will.
Mazee, mbona sikuoni? Hakuna pillow unaweza ekelea ndio nikuone?
Pilo ndio shida, lakini iko nako
Weka ako kamini pilo.
Hauonekani.
kamini pilo, alafu ni
Hebu hiyo pillow.
Si nikiweka hapa na oh, nimpatie.
Hiyo.
oh, ati unipe.
Ama uchukue hiyo. Mavo.
The red ones.
Chana hiyo mandazi.
Mavo on the beat.
Mazee, maboys tulia kwa hii pod jo.
Cheki manze, hata hawezi kunywa chai yake.
Mavo's mid chewing and now, bruh. Yeah, that's better. I can see you now at least, mazee.
Ui, yeah, toket. Even me, I can see you. What do you do, everybody?
Yes sir, let's go.
Yeah.
Welcome to a very special edition of the Full House on the 24-Hour Nzigethon. Piga ane, piga zote.
Hizi.
Nini? Ah, utapiga mpaka macricket.
But ujue kuna watu wanasikiliza hii kitu hivi.
Sorry, sorry.
Mazee jo.
Pole.
Sasa nadhania ni crusade.
Na earphones.
No, it's good to see the whole gang over here, Nduta. Nduta, how did you manage to wake up early, maze?
Yeah. Manze ngangana nileka alarm.
Yeah.
By the way, I had some decorum.
Uliamka saa ngapi?
5 or something.
Uliamka 5?
Niliamka.
Ah.
Yeah.
No, Nduta aliamka venye George aliwasha boza. Umeona hiyo ya Tom and Jerry venye ananusanga hiyo nini chiki.
Ah, cheki nilisikia. Nikaanza tu kufloat nayo hivi.
Chiki George, enda amsha Nduta bana.
Wewe tulia, acha nikuoneshe.
Chiki, wadau.
You guys, that is crazy, maze. So Nduta Kariuki in the building.
Ati boza.
Good to see you, Nduta.
Woohoo! What do you do?
George Waweru also in the building.
Just, hey, legs
COO.
Yes
out.
Pale nyuma.
sir.
Tukutane wapi?
Hapo
Hapa nyuma.
Ah, yeah.
nyuma.
CO, you guys exposing some of eyes.
Hey,
Kwanza huku
Nimesema you guy.
cheki thighs.
nimescout ma locations za kukomonga ase you guy.
Hey.
Ukiona kate niko na white ujuoni mimi. Hakuna mtu mwingine.
Ah, yeah.
But hii ni the first time si wote tumelala in the same house.
Yeah, but
Yeah.
Yeah, okay, full house in the same house, you guys.
In the same, yeah.
you guys, that is serious.
Na kuna msee alini disrupt nikichapa, but tuendelee. I think ni Manu.
But then you guys, you slept really early.
Story for another day.
Yeah.
Yeah, and slept all through.
How come?
See, I was preparing for this.
Yeah, George alikuwa serious.
Najua Bashir aliniambia ati tunaweza bet by 7 a.m. msi atakuwa amezima. I'm like, fuck this nigga. Acha nikalale sahi. No, but I'm kidding.
Yeah.
Were you tired? Because you guys, you were out.
No, I was not. It's just I need to be fresh.
Did you hear me in the room and Papa saying yours?
Yeah, I had you guys come. I pretended not to.
Check me, check it. Cheki George, amka kiasi nikushow kitu bana.
Mtu ananishangaza.
Zi hapo kiasi kiasi.
George anasema ati unamdisrupt akichapa mazee na mafuta ni moja kwa hii nyumba yote. Wewe bana leta mafuta.
Nipitisha hiyo mafuta je, hiyo Vaseline moja.
Msee amejifungia na mafuta na msee unataka kuosha uso.
Yeah, because just for context, guys slept here last night and Bashir and I tulitoka job tukaingia tukapata mse amezima yake yote. What time did you sleep?
I slept at 10 p.m.
Is that the time you normally sleep at your dates?
No. I normally sleep at like midnight. I'm at 1 a.m.
Oh, okay.
But I don't do 24-hour pods. Hey, but nyo same nilikuwa na njaa.
Hey.
Mazee, Mike One alikula chevda full, bruh.
Jeki,
That guy is crazy.
Unajua mse alikuwa na step out of radio generation kutucall kutuambia nyama imefika wapi.
One, cheki,
Oh, yeah.
Wadau, alafu anashinda akisema
mmesema kuna dish. Mnatuashua kuna dish.
You guy.
ati wanaume huku wako hungry by the way, wanaume wako hungry. Ni Mike One tunajua ni wewe bro.
You guy.
Sasa cheki iko.
That guy was eating chevda like, kwa lift, you guy. Mpaka nikamnyang'anya kama mtoto. Cheki, acha kukula hivyo wewe. Unakula aje wewe? Wewe mama yako ni nani?
Unamnyang'anya chevda.
Na mse alianzia kibanda by the way.
Anaanza kula zile zimekwama ndani ya ndevu. Cheki ni saa ina shida.
Hey, Mike One mazee alikuwa na ubao.
Hey, my one.
But then nani alipika hizo mapocho pocho? Ilikuwa wewe Nduta?
Yeah, mimi ndo nilikuwa chief chef.
Na alipika sembe.
Mimi pia.
Care work.
Kila kitu.
Unajua hapo kwa unpaid na kwanga nimeivisha.
But kusema kweli Nduta nilijaribu kusaidia.
Ah, tu. But mimi nikiwa kwa kitchen by the way, sitakangi msee akiwa kando yangu.
Ukatufukuza on the
Oh, for real?
Yeah.
record.
Ama nyuma yako?
Ah.
Cheki mzee nyuma ya Nduta, cheki.
No, pika tu.
Cheki.
Cheki George hapo nyuma.
Z, sitaki services zako sahi. Sawa.
Baadaye.
But why? There's a way you do your thing.
Yeah, I actually don't like to be perceived when I'm in the kitchen. I just want to do my perceived.
To be? What do you mean perceived?
Sasa tu naangalia tu vile nakatakata vitunguu zangu.
When I'm in the kitchen, I'm not a human being. Perceive me as something else. Checking Nduta.
Crazy.
Cheki ati nazitemea mate, but I just don't like people around
Yeah.
Also, you don't like people walking behind you, right?
me.
Mbona?
Yeah, and
You don't get to angalia your vulvas.
not even my no, no.
Check him out the Nduta, check.
Hizo ndo zinakata kitunguu.
You can mince meat up.
No.
Kama niko stairs, I know I'm gonna walk slower, that's for sure.
Oh, that's the reason.
Yeah, so I'm like, you just go fast because when I do utapanda haraka haraka.
Oh, okay.
Yeah, no, nah, my dudes, who cares?
But this is talk kwa jo.
So,
Ni 24 hour live. We have to find out, you guys.
segue.
Akona sister wawili, but we know which one you're talking about.
Huyu mwingine mazee hujawahi jali venye anaendelea.
Yeah. Bana, venye anaendelea.
You guys, ngoja Ndutata.
Cheki, Manu aliniulizia. Oh, nimerasa kwanza.
Z.
Okay.
Ngoja utafika kwa Nduta unipate. Nduta utafika humu nipate. Cheki. Unapika.
Yeah.
Pata ukipapasa ngondu.
Nisisimame nyuma yako.
Ah, Nduta karibu mazee.
But you guys are fiti, yeah?
Ako fiti, I'll say she's a bit better now.
Oh, okay. So uliambia mother unaenda wapi, man?
Yeah. Cheki, niweze nilipiga story gani? Unaona Truphena vile alishika ile mti for 40, 48 hours. Sasa mi naenda, sasa I had to bring it now from that angle.
Mti? Oh, you started with mti.
Sasa mi nimeenda kupiga podcast for 24 hours.
Yeah, we are beginning.
Oh, pod ya 24 hours.
Yeah, so that's how I was trying to relate it for her. So
But
Oh, okay.
nikampigia story ya Truphena.
Ulimwambia gavana wa nani wa Nairobi atakam. But Sakaja anakam saa ngapi?
unajua
Oh, yeah?
Sakaja
Hey. Ah, Johnson Arthur ama itawa nani?
alisema nini? Mosiria atakuja kwangu.
atakuja saa ya ja.
By the way, Mosiria anafaa come through bana.
So sorry. Zizi,
Not bad, you guys.
Hey,
hiyo ni mbaya
Mi
Mosiria.
sana.
nimeanza kugera liking to Mosiria.
That's so bad.
Najua nyote sema mnamchukia, but huyu boys ananibamba. Loki.
Mosiria anakam na huyo dem.
Marion
Marion.
Eh, man.
Naipe.
Kuliendaje? What's the story? Nduta alikuwa anajaribu kunichapia hiyo story.
How okay, so this chick went, uliona hiyo story we Kisiangani?
Eh, niliona.
Eh, huyo dem sasi, this guy called Opande, I think,
The married man.
alisambaza video yake yenye anaonyeshana akim inua nguo, onyeshana her which
Nembe.
Yeah.
Documents.
akinembes, man. Yeah, so ikakuwa story ingine mrefu.
My flaps out in the wind. Them
Check it the
Ilikuwa story ingine
beef curtains.
way, check.
Let's give it up for Mosiria.
The Fupabra.
ni asubuhi na mapema. But hiyo story see, you've seen all the other versions of it. Well, umeona, I'm sure. Like what guys were saying,
I saw that chick on the Nairobian.
or giving her, hey,
Was it Nairobian ama Star?
Kwa gazeti.
Like she was on the front page, which to me was amazing.
what was the front? What was the headline?
It was about her. I don't remember exactly.
Lip sealed.
Yeah, Mazi.
Thinking outside the box.
A breath of fresh air. So you guys, so
Cleaning Nairobi. The sewers of Nairobi.
Je, inawaka?
Mrija.
Mbele haiko sawa.
But then ingekuwa ad fit ya panty, by the way. Cheki after hiyo video iko like, stop. Now you see, that will not have happened if you had Delight panties.
Delight panties. Giving you delight.
Delight ended.
Even if he's married. So nacheki. So I feel like it has been spun out of proportion and it's really being stretched.
Yeah, it has been spun.
Tumbili had her on his podcast too.
Member.
Yeah. On his tumbilis. Cheki,
Ya hapa hakuna story inapigwa. Kila mzee anangoja tu nyamaze ndo apige nini yake.
what did she say on Tumbili's podcast? Because sikuona mbona alikuwa na
She said that the digs where they were shooting, she won't have money for rent because her blesser is a bit upset with that
Oh, yeah, about this whole story.
Alimblock.
Mrija maneno.
Oh, akamnini.
The blesser thought his own Mrija was the only one being stroked. Kumbe there are other members being stroked.
Yeah.
So he cut off all financial aid.
Yeah.
Yeah, that's the story.
Yeah.
Okay, I've embellished.
Yeah, no. But I saw that headline.
No, but she actually said that.
Ati my sponsors, I saw that headline.
Okay.
Yeah. Aliacha kumlipia rent.
Ati one.
Juya?
Juu hiyo video.
Ja.
Oh, okay.
But month haijaisha, how does she know?
Si alimblock.
Si ashamkatia kila kitu, si hata ya dish labda.
No, but Mosiria alisema atalipa baadaye.
Just paste your pay bill number, poach.
Hiyo manze, it's got so spun. But here's the thing, kulikuwa na kesi hapo. Ku expose msee vitu zake online, hiyo for sure hiyo ni crime.
Hiyo kunini, hiyo kushare hiyo video.
Kuinua dress.
Kushare hiyo video or any other content like that.
Yeah.
Was it the one who shared ama alitumia maboy wake wakaileak?
Hapo ndo akaileak.
I think
However, yeye ndo aliichukua,
Whichever the case may be.
Ah.
ilikuwa kwa simu yake, kwa hivyo yeye ndo ako na hiyo onus.
Yeah.
Yeah.
Me, I think.
The anus is upon him.
Ndio ilikuwa na hiyo anus.
Alafu najua, hapo wase wakaanza yani it's got so spun in so many directions. Wase wakaanza kusema, hey, huyu dem ndo alikuwa alianza kumdaradara first.
The kinembe. Sorry. Checking me spinning the kinembe in all directions. Sorry, Nduta. The story was Cheki. And then you came and said there was the other video that came after of her grabbing.
Yeah, so of her saying how, hey, cheki nataka hiyo kitu.
Hey, you guy.
Oh, she was saying that.
Yeah, guzaing him.
She was saying what?
Say on
Yeah.
The member.
that thing.
Yeah. She cut his member, bruh.
Yeah.
Yeah.
So there is that.
So it's fair.
And I'm not saying it's fair.
No, the problem is this guy sharing.
Yeah, they're not saying it's fair.
Oh, okay.
Yes, there was everyone concerned, but it went in so many different directions.
Yeah.
Opande, first of all, like he didn't want to talk it out first of all. Yeye pia alienda kichwa ngumu. Now they had to go through lawyers.
But it was a very gray in regard to what was happening.
Yeah, it was grey, but there was some.
The kinembe. How old was she? Sorry.
She's 23, you guys.
Eh?
Yeah.
Yeah. You guys,
Say, I don't.
Hey.
kwani how young do you get before you start papasing mirijas?
Grey kinembe at 23, man, that's crazy.
But you know,
Hey, Mosiria should clean up the city, you guy. Hey, what harsh environments are these women working under, bro? 23 kinembe ishageuka.
Yeah.
sasa.
You guys mtanimaliza. It's only 7:16.
Hey, in the AM.
But what do you think about? Do you think even her, she has a case to answer?
Yes, she does. And I think the way she just keeps spinning it now, from your time vile aliendelea kuispin, naona
What do you think of her appearing on interviews and on?
Like capitalizing on that clout.
me, I find it a bit off. Yeah, I find it a bit off. And all, I find it a bit off. Me, what nasema.
What do you think of the people inviting her for interviews? Because many nilimu invite.
Alafu
Alisemaje by the you called her ama?
Alisema ni, first I called her, and then she didn't pick. And then I sent her a voice note.
ulipata namba yake kwa Mosiria or
No, nilipewa na Tumbex. Nilikuwa nataka kupeleka podcast Gutter Press direction, you guy. Tungepata 10,000 Gutter Press followers.
Yeah.
Would have been to Kano now nicely in the comments by our new gutter followers.
yeah.
Eh?
It's getting a bit
But anyway, so I hollered at her, eh? And then she didn't pick.
yeah.
So I sent a voice note. Check it.
It's like,
Check it, what's up, girl? How you doing? I said, my name is Imanu.
Oh, Emmanuel.
I'd like you to come through for the Kisiangani podcast just for a polite chat. All right.
Chiki, you don't know me, but I'm pretty familiar with your work.
Let me know. I've seen some of your work online, and I just wanted to come so that we have a polite chat. All right, cheers. Hit me up.
Unadhani ana capitalize on exposure amepata?
I think anafikiria vile ata capitalize.
Finya hiyo kitu, bro.
Ah, you guys, now is when I'm getting it.
Exposure, come on.
You guys. You guy, man.
Sijali, ni mapema bado, ni 7:18.
Yeah, it's still early, you guy. So anyway, so after I sent her the voice note, she jibbed and said, what did she say?
But I think it was a...
Check it, oh, yani uko for real all this time ulimwita
She said,
Yeah.
yeah, you thought I was kidding.
for real. Do you know me?
Oh.
I thought you were playing all this. Okay.
No. Nilimtumia message.
Aya.
So she said, I'll avail myself if you pay me. She said, if you pay me, I'll avail myself.
I was about to ask. Hmm?
Ay.
What amount?
So sasa nikauliza.
How much?
No.
Tushaona kinembe, tunakulipa ya nini?
Chiki, bei imeshuka. Ile
So I said ni ngapi? And then
nini kinembe.
Short.
kupapasa mrija. You guys will already seen me on the next video. Check me.
You know Agnes is coming.
And so am I.
Check me out, share this video though. So anyway, she said I give her a polite 20 ngwa.
Huh?
20 ngwa.
20K for an interview.
Yeah. Yeah, maza.
Aya.
So mimi nikamwambia yenyewe sina 20 ngwa. Nikamwambia labda nikupe 10 ngwa.
Aya.
But sasa mimi nilikuwa tunaona hii kitu itafika wapi. So akasema 10 ngwa haiwezi, nimtandike na 15 ngwa.
Really?
So mi nikamwambia mi siwezi pita 11,500.
Kwani unaenda na subscribers wa pod? Hapo ndio unaweza toa. Tujafika 10 ngoa.
Aye.
Mse alikuwa ready mazee, hii live stream ingie kwa mtaro, but
Ay, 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 ay.
cheki, no, hatupigi 24 hour live, but niko na Mario.
Eh. Eh.
Ah, nice.
So yeah,
Kuna mtu amechanga $27. So tuko na $3 so far.
nitamuonyesha hizo machat. Cheki, unaona hizi, unaona kahawa tiso?
Cheki huyu
Haya, unajua Joy all the way from Canada.
sasa, huyu dada ana panty.
So you guy, in then she said nikimtafutia 15 ngoa she'll come through.
Atatokea.
Yeah.
Oh, okay.
Ay, ay, ay. Yani, I did.
We might get there.
But by then I'd already choked with that idea.
Wow.
Like, why should I? So you know how Kenyans are, eh?
Pay.
Like, these stories flip from one to another.
Yeah.
Like, next week there'll be another saga.
Yeah.
Yeah.
So I feel like that strategy. I was telling Tumbili, your strategy ya kuitisha do, I don't think it's
Si poa.
Especially initially.
Hata si nimesikia isha morph ati anasema use Kinesh.
For real?
for real.
I've seen si kwa hiyo thumbnail ya kina Chizi. Mimi
Allegedly, ama
Nduta uko
nimeona kwa thumbnail
allegedly with
deep
ya kina
facts.
in this story.
Chizi. No, it's just, you see, that in it the thumbnails algorithm.
Why do you think she woke up at 5, you guy? Check it at 5 a.m. Googling. Check it, is she a seller of Kinesh?
No, ilikuwa hivi.
Kinembe.com.
Chekishia. Hey, Mario anauza Kinesh. Nice, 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 nice.
Cheki mimi nikiamka, Nduta. Ni boza ama ni kinembe kwanza? Just tuanzia wapi?
So you're alleging that
Me, I saw a thumbnail which I think sitaki kusema wrongly, but inaonekana ni cheesy thumbnail. A cheesy.
Chizi podcast.
Yeah, saying that allegedly saa pia alikuwa na
oh, hapo kwa Rapture the nini na nini Mtaani TV Kenya.
yani no, woza, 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 woza,
Woza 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 woza
Woza,
woza, woza,
woza.
woza, woza.
woza, woza.
Haya, tuanze na picha yangu. Picha yangu haionekani because there'll be a very big reveal.
Mwaf ni haga.
Check it, shout out Rapture, shout out Jemo,
Shout out to Rapture mazee.
Rapture
Mtaani TV.
By the way, Rapture na come through.
anakam tu saa ngapi hivi?
Yeah, na come through hapo kwa Mwaf.
Ah, okay.
Yeah.
By the way, kuna msee alisema tukiweza wa reconcile mazee tunaweza.
The big reunion. How long do you think they'll hug when they are reconciling?
Ai.
It depends how long is the live stream.
Ane, nyi bado mnangoja. Alafu, but on another note, unajua kuna a rapper called Rapture in Tanzania who's really dope.
Oh, okay. Yeah.
Waitwa Rapture.
Anaitwa Rapture.
All right.
So you rap sha.
Yeah, you rap. Yeah.
Wamekosana na Mwaf pia. Mwaf.
Sijali basha hata mimi niko na kaa hiyo.
Hao wamekosana na Mwafrika.
Oh, na Mwafrika. Ah, okay.
Mwafrika, yeah.
Alimwambia ende rehearse.
Rihasho.
Enda urihasi wewe, acha kulala.
Yeah, Kakablaza.
Enda urihasi. Roe na kati. Tunataka kupiga Roe and kati na urihasi. Unataka kutaka Royal Media kweli wewe?
Rowan.
Hautaitoka Royal Media usiporihasi. Diamond ya rihasi.
You guy, Mwaf alikosana na Rapture juu Rapture hakuwa serious about career yake. Can you imagine you're that mad that boy wako yuko serious hadi una mcut off.
That's inspiring, honestly. Naweza taka boy kaa huyo.
Check, you know, shida huu boys ni hayuko serious na career yake.
But Mwaf Z. But Rapture
Na mi napenda career yake kuliko venye anapenda career yake.
sieni kaa nani? Bebe, unajua Bebe?
Stanagachi.
Yeah, was. Tanagacho alisema, "I am more concerned about your finances than you. I am more concerned about the money that is inside your pocket than you are.
Very, very likely. Very likely.
Look, let me tell you, I've done a lot of research on this issue. There is an artist called Rapture in Tanzania."
Umse tulimuuliza swali moja. Umse
Ana flow.
Huyo mzee anaweza piga 24 hour live solo with one question.
hiyo day ba,
Na kona energy the whole time.
You guy, umse hata sikuongea hiyo ni ukienda kuwatch unaweza dhania sikuwa job hiyo day. So
If Mavo did his studies well, where would he have been? Would he have been at the live stream? Would he, baby? Come on, baby.
I think umse ako na the good type of autism.
I was about to say that's a bit.
I think
He's on the spectrum.
Yeah, I was about to say it's a bit spectrum.
niki Elon Musk kiasi.
Akona up syndrome.
Up.
Okay, I'm laughing, but I haven't got any.
No, because
I just don't want to look like an idiot.
kuna Down syndrome, so up syndrome.
Oh, damn, you guys, you're the you guys.
Sijali, uko na 24 hours kupata hii joke.
Ah, uko na a lot.
Ni kali na nini?
But at least I was honest, you guys.
Catching up to you.
Ni kali na ni insensitive.
Hii kitu ingeisha without me being honest. Wait, it's getting a bit hot in here, bro.
You see, yeah, unasikia?
Hata mi naisikia.
It's getting hot in
We can open one of those.
Mavo is karibu atoe shirt.
So Unajua Mavo bazee.
Acha, let me
No, just chill.
Mavo sitoe.
We'll open that nini over there.
Sliding door.
Oh, huku ni mada, huku si mada mazini chill.
You guys can't
Yeah,
Ama ile diro pia.
tungepiga kitu mada sasa tungekuwa tunafurahi.
Eh, tumekuwa tuna boil.
Lalita. Hiyo diro ya
Utagotea wasee as they do that.
Eh, utagotea wase.
Oh yeah, tujagotea wase for this part of the stream.
Ah, yeah.
I think ufungue ndio like hewa ipite hivi.
Oh, ndio hii. Ah ah.
Hiyo katikati, ni katikati.
I think itapita.
Sukuma chini.
Peni Mavo time mazee.
Yeah,
Tulia, wacha hata
Eh, sasa atafigure out.
You guys, kuna producer you
Kwani waamini Mavo anaweza fungua?
Waamini, waamini,
guys hapa leo, you guys, man.
Mavo msee akuamini unaweza fungua mlango.
muamini. Imagine.
Ah yeah, let's see how many guys are watching. 219 people watching.
219
That's
Hey,
guys.
crazy.
shout out.
I'm sure wako en route to Jobo. Si ndio? Ama today, oh,
I don't know where the heck
Leo ni Sato you guys.
today there's no Jobo.
they are right now.
Damn, son.
I don't know. Let me start with hapa chini tukipanda juu because the comments are ingiaing faster than a nonsense.
Nzige.
Faster than Stanagacho's words. So Atticus is in the building anasema wekeni 18 Celsius.
Where does he say bebe?
What is that? Kelvin anasema top pod you guy watu wa Ocha.
Or degrees?
Ah, wase wa Ocha man.
Shout out to wase wa Ocha mazee.
Waocha
Ah,
Hey, in
tumbo.
maze hii pod ni ya wase wa Ocha.
it.
Tumia umse hiyo video I play the
Yeah?
Mother nini hiyo?
next ni intro.
Yeah.
Ya umse akisema si ni wase wa Ocha.
Oh yeah, nitamtumia by the way.
Hiyo inafaa ikuwe intro by the way.
Yeah, maze. Unhinged anasema love you guys.
Love you too, Unhinged man.
Ah, we love you too. We love you.
Yeah, shout out, shout out, man.
We love you.
Sober Mind anasema big up Frank from Mtaani TV Kenya.
Mtaani TV.
Hey, woza, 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 woza,
Woza,
Mtaani.com.
woza, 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 woza,
woza, woza, woza, woza.
Oza, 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 oza.
woza, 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 woza.
Haya, hii picha yangu haionekani,
Hii time yote Nduta anasema boza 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 boza.
Eh.
but tutakuwa na the big reveal.
Boza, boza.
Boza boza.
Haya, who else is here? Rogers Muya official. We, hatujaekelea nini? Hatujaekelea link ya hiyo Ticos. Tuwekelea hapo hivyo mazee kwa chat mazee.
Umemtumia?
Bro, ni comment gani imepiniwa?
Hii ni comment ya Josh.
Oh. Oh, okay.
We, Jackalita. Enda kwa WhatsApp yangu, lenga hiyo ya ule poko.
Ya Marion. Lenga hiyo ya Marion unini.
Lenga hiyo, lenga ya kinembe ni 5,000.
Ama unipatie ni nini?
We, by the way niulize kama unauza kinembe, tuseme kama uko nini, uko kwa street, ukikosa customer alafu urudi bila inamaanisha umerudi mtaani na stock.
Yeah, unakula stock bro. Kuchapa ni kula stock.
Cheki, okay, since hakuna msee anadai kinembe, wacha
Ah, acha ni nini kabla ikuwe baridi.
nichangamkie hii guy. George, umechapa hii mwaka?
Eh?
Umechapa hii mwaka?
Yep.
Yeah. Every day.
For real?
Yeah.
Cheki chapa every day.
Hauna any ambitions za kuacha kuchapa?
Naughty month.
It's not a problem.
Wacha tufike Feb. No, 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 no.
Valentine's Day. Upige ya mwisho special.
Welcome to another special edition of Kuchapa.
Say hello to my little friend.
And my other little friend.
Cha leo ni huyu ni George
Yeah.
Cheki unaweza chapa hivi.
akiamua ku spice things up.
Unaweza chapa hivi ama itawaka moto.
Acha leo tutumie ya left leo.
Hey, easy, easy. Chapaga hii. Kaki trunk.
Ai, hapana. Hiyo. Hiyo uende uone daktari.
Kisiangani alisema yeye akichapa ana feeling guilty afterwards.
For real?
You wanna feeling guilty after umechapa?
Eh.
Ina depend.
Yeah.
Na video ama? By the way, umewahi chapa and then after umebust you guy unaangalia shit ulikuwa unachapa nayo uko like
Ma.
Eh, ndio kuifunga haraka haraka.
what is yani bro shit.
Brian anahoga some nonsense.
You guy like page 98 type of video unajua like
We, sutaiekelea.
Umefika huko chini, yeah.
some outrageous stuff.
Haya,
Kwanza mavideo umezoea jua zinaga utamu.
Haunanga video yake, haunanga comfort video.
but you guys,
Lazima utafute mpya.
Z.
to be honest, I never knew about that video thing until you told me.
You, what were you doing?
Si unatumia nini? Mental, yeah.
Imagination. Wow. Hey, umse yenyewe, hey, big up to you.
Hey, you must have a strong mind.
Big up to you.
You guys used to use videos.
Inaitwa muscle memory.
Yeah.
Imagine yani your own mind.
How about mommies? Mommies also use videos?
Videos come in handy.
I don't think they can operate.
Oh, okay. Come in handy.
Nice.
You guys, that's a good one, Mazeja.
Nice. Ilikuwa imenipita.
They come in handy.
But the live stream ni kali, you guys, maze. Come in handy, maze, at 6, 7:29.
Before 8.
Tunangoja kusoma comments ama tuendelee tu?
Ah, yeah. So, no, tuendelee for now. There are some stories which we need to talk about over here.
Speaking of Kinembe, have you seen the Senegalese president's wives?
Number one,
Maze.
No.
but they're hotter than the noonday sun, you guys.
Yeah.
Yeah.
And also they seem agreeable. Like,
Yeah.
Maybe that's in front of the camera.
washa ama yeah.
Yeah.
Huko nini anapitia kaa sisi tu.
Maybe, you guys.
Ay.
Because my mother, one of the things I never got used to was how my mother used to look when my dad is leaving to go to my stepmother's digs, you guys.
Yeah.
She used to sulk, eh?
Eh.
Every time. She never zoered.
Yeah, it was always.
And I'm sure even on the other side, when my dad was coming this side, ilikuwa pia
Yeah, someone else was sulking.
Was it a conversation that they had that like did your dad come and like tell your mom, you know what, I'm thinking about getting another wife, nini
kizungumkuti. Who?
Yeah.
ama?
Yeah, I saw when my mother died, I saw some book where they were writing notes to each other. It's like a small notebook like this. So he's like, I want to bring another wife. And then my mother wrote over there on the next page, never!
And then your mother replies up on
For real?
She wrote a big never across.
Exclamation, exclamation.
Ah, damn.
And then my dad wrote on the other page, you have to accept her.
Guy, eh.
Yeah, maze, so it was.
And then she said,
What?
Huh?
At that point alikuwa ameget mtoi na your stepmother ama?
No, not yet.
No.
But maybe there was a toy on the way, you guys.
I think there was a toy on the way.
yeah,
Yeah.
Before you say you have to accept her.
you have to.
Yeah.
You know, my stepmother was my, used to work, I think, in the same camp, in the same department with my dad. I think that's where they met. My bro tells me that they used to go for some, they used to go with my dad somewhere, huko Athi River. So he'd see my stepmother there, you guys. Then my dad would be like, this is your auntie. So how she converted for auntie to mama.
Yeah.
Because my dad never used to like ukimuita. You know me, my step bros, eh? When we were talking, I'd ask him, mamako akaje, madhako. Yeah, my dad would fix you akikusikia ukisema hivyo.
Yeah. Eh, unafaa useme mom.
Cheki madhako akaje, cheki my dad. Who is that saying madhako?
Mother.
Say mami.
Yeah.
Cheki hiyo emoji ya hivi, cheki. Cheki mami. So you get the first time I hung out with my step bro and it was Safken, eh? Okay, that's what we normally call him.
Yeah, why?
Sio ni business name yake.
Because they have a biashara called Safken.
Oh, okay.
Yeah, mazi. So now my dad was coming home. He had dumped him over there and left, I think, to make us socialize. Then he came back home. Then me, I was running towards my dad saying, Daddy, Daddy.
Dad.
Then even him, he was running towards my dad saying, Daddy.
Daddy.
Cheki mimi, cheki.
Ngoja kidogo.
Cheki, kuna kitu umeconfuse ama ni nini wewe? Wewe ni nani? So ikabidi tupigane, you guys.
Serious?
Yeah, man. But funny enough, now he's my closest bro, man.
Yeah.
You guys, I think polygamy is not that bad, bro.
It's not that bad. Me like,
Oh,
If at all. In fact, let's remove the that.
what if
Polygamy ain't bad, bruh.
Ain't bad at all.
I don't think it is.
Yeah.
Unacheki, in the case of your mom, it's 'cause hakuwa anajua. But hawa wawili ni kama umewakatia pamoja, I'm guessing. Ama they just know.
Huyo wa Senegal. You think aliwakatia pamoja?
How do you keep? Oh, I don't think so.
I don't think so. I think kuna mwenye ali Oburu style.
But wanaka. Man, that's sad, Joe.
Cheki, I needed somebody to massage me, to hold me, to stroke me.
Yeah, not you. Someone else.
Yeah.
Somebody who will hold my mrija,
In a different way.
Ama mmoja anashikilia.
stroke it, touch it.
Unajua that at that age mazee
Massage it.
Maze,
inahitaji support. So mmoja anashikilia. Mwingine
Cheki, cheki.
Enyewe ukiona mabibi wawili lazima kuwe.
Hapa.
And I prop you guy.
mazee iko na nick, iko na crutch.
Eh? Nduta, would you be hooked up with someone who's polygamous?
Nah. First of all, hata monogamy. No.
You have to accept it.
Cheki, never. Never!
Exclamation mark.
You wouldn't?
Nah. I'm too far removed because mi hata monogamy staki. Kwa hivyo hata polygamy.
Yeah.
Unataka nini?
Nataka tu ka solo mtu asinisumbue.
Anataka nonogamy.
Ah.
Monogamy. Yeah? You guys, would you hook up with two mummies?
Monogamy.
Monogamy.
Mimi?
Yeah.
Yeah, why not?
Yeah.
Dudes of course will say yes. What do you mean? It's a good deal. It's a good deal for dudes.
Cheki Bashir akijichimbia shimo. Cheki. Cheki.
It's a good deal. There's chicks who would enjoy that, but on the most part, it's a good deal for the dude.
Yeah, I think so too.
Yeah.
Is it a good deal for the dude? For sure.
Yes.
Yeah.
Because you're stretched thin.
Yes. You're not stretched thin.
I don't think it's a good deal, to be honest.
If anything, they feel like you have an empire.
You have two people, sorry to use this word, bitching, bruh, you guys.
Yeah.
Yeah?
Yeah.
Yapping.
Ah, yeah. Let me give you an Ushaona show fulani ya South Africa.
Nagging.
I don't know the name because it's imeandikwa na Kikwao, but it's about a polygamy.
Oh. Polygamy ne.
One? Have you seen any like that?
How to be polygamous ne?
So it's a guy with his four wives.
Polygamy in Polokwane.
A guy with his four wives.
Ah.
Yeah, and then it's a reality show
Oh, that's okay.
Full house.
showing this guy with his four wives. And then they show how they relate. Every wife, they live kwa land yao, kila mtu ako na nyumba yake. Then there's this main house now where they usually come and meet all together, but everyone has their own house.
Oh, like in the homestead, there's like different.
Yeah, there's different houses.
But even in Kenya, it's like that. Like, see, you have like a big
What?
Unawajengea.
compound and then kuna bibi wa kwanza pale, bibi wa pili, and then you have like a central place.
I think that's more efficient. That's more efficient than the Kenyan setup where you drive to another digs far off. I feel like that's hectic over a long period of time.
Yeah.
But it has its uzuri. Kuna uzuri wake if you have to go far away because you're not too close with Amko, you're not in each other's faces all the time.
Yeah.
You don't leave the wives bickering in the compound.
Yeah, and then even when they're not bickering, sometimes I feel it gives you the sense of, hey, by the way, hii ni empire ya mine.
Friction.
Kwanza ukiona vile huyo boys hutembea, nasikia kama anaweza kunyorosha.
Boys muichins.
Huo sasa mwenye huyo, huyo afa.
Ule wa four wives.
Oh, you normally watch that thing?
I haven't watched it, but there's a time we watched it back to back because we were watching with my mom and my sister. Sister yangu ndio watch hizo vitu.
Ililetwa ni Inooro TV.
Ah, hapana.
Check Inooro. All right, polygamy in this family.
In this
Four wives actually married to one man in the area of Kamakis.
Tokinya South Africa, Pretoria, kwena Jabe Mwaikesi.
And if you want the same rand you're seeing on TV, you can buy it.
Russia maguta maguta.
So wanakuzia shamba yo boys.
On ticos.co.ke.
Hihi, tunaona
But me, I think history ya polygamy, me, I feel like our fathers were better men because they put that thing outside there. Like they were honest with themselves that, you know what, like I have multiple women and they know each other and nini. Like right now, people are doing the same thing, but they are secretive about it.
And I'm providing for all of them.
So you have a wife, but you have some lady you're
But you guys, let me ask.
Some lale.
renting a house for, Marion pali hapa Kilimani. You have another one in Syokimau. And you see, like that brings a lot of troubles.
But let me ask you, do you think polygamous men are not komonging other mummies?
Other than their wives?
Yeah.
They probably are.
Ah, that's a question.
Yeah.
See, they are men.
Yeah. So it's not even helping the cause.
As in, see, there is a precedent. As in, if I can bring in
Wa Senegal.
Another wife.
another mommy, what's stopping me from being third, fourth, fifth, or just komonging them?
Yeah.
In fact, these chicks who are in poly, like who are dating men who are maybe married, one of the things they normally say, ati usini play, bora tu ukuwe na bibi yako, lakini usilete dem mwingine. And then even the other new chick huyu ingiza tells you the same thing.
Which is crazy.
Cheki usini play, bora ukuwe tu na Marion na bibi yako.
Yeah.
Also, can you satisfy all those women?
And they did. Yeah, apparently the chicks were saying that they are satisfied. But now, also the other way I saw it is this guy is a very overbearing guy.
Eh?
So maybe anakuanga pia amewakalia in a way that they have.
Nakale wase wanne.
And imagine, na ni unajua mother South Africa vile ni
You should study that guy.
Ah.
Zulu ni.
Yeah? A Zulu warrior.
Zulu James.
Did you see?
he really flexes his nini, his authority.
Did you see? Did you see IShowSpeed when he was being shown a homestead huko in, was it Botswana? So there was this guy, sijui these are my wives.
Oh yeah.
Yeah.
Yeah, it was quite interesting, maze. But if you think about, like, there's another time we are doing a memorial for my dad, eh? And then the pastor started preaching against polygamy. So one of my bros really choked and he was asking me, sasa udem anasema nini?
Yeah.
Eh? Anasema nini?
Oh.
Sasa si tungekuwa wapi?
Ona anajua, one, you know this guy was polygamous.
Also, it's at the funeral. What the fuck? The guy who, yeah.
Don't, yeah, let her preaching ingine.
And then the result of the polygamy is there, mazee.
Is there, yeah,
Yeah, kila mse ako
Reading the
bring another
hapo.
obituary.
preaching.
Yeah. And
Yeah.
So wewe ungekuwa?
changa
Who was the first wife? Your mother?
Nah.
no.
So you guy ungekuwa, you guy.
Imagine angekuwa.
Zimas.
You guy, you're a product of ni.
Hatunge kwa hii pod, kwa hiyo multiverse.
Ay, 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 ay.
Sad.
Can you imagine?
Eh.
Yeah.
Tungekuwa tunapiga love life wote saizi.
But you guys,
Tungekuwa tumelewa.
Welcome to the marathon, the 6-hour pod.
We cameraman, shika shots.
He got shot.
you guy. So, but you guy, your dad wasn't polygamous, you know?
I don't think he was polygamous in the sense that I don't think there was a time he had like multiple wives.
He just had
But like in the period of his life, he had like three wives.
He just left one, got another. Not at the same time.
three. Oh, okay.
So his first wife was Somali.
This is the first one.
So I have two sisters from that sort of marriage.
Okay. Oh yeah, including the, I think I met both of them.
And that is the whole reason why I'm Muslim right now, because of that. Like my dad had to, yeah, my dad had to, you guys, forsake Jesus.
Because of some mommy, bruh.
Yeah.
Christos.
Because of that.
Yeah, it's like F Jesus.
Take it, Christos. Take. You can't do that to me, bro.
Yeah.
But I've seen pictures. Hata mi ninge
Oh, that mommy was on hotter than the noonday sun.
Oh, ungeambia Jesus bye.
cheki Jesus.
Jesus manze seta unaona.
That mommy, my guy, you guy.
So the story
So they begot how many children?
two children. So there's Leila and Shemila. So those are my two sisters.
Okay.
They're actually like half Somali, half Kale. But when you look at them, they're like Somali.
Oh.
Okay.
Yeah. And then after that, there was another wife. So I actually have a sister. I have a sister who is in Uganda. Sijai mpatana naye actually. I don't think I have. And then I have a big brother.
Uganda.
Wait, Mike.
Do these guys know we can hear them clearly?
I have a big brother who's in Mombasa.
Cheki Mike, kina Mike wana wakiwhisper, cheki, so mimi nakwambiaje? No, fanya hivi.
Hao si wako ndani ya pod.
Eh? Hapana mavo, unafikiriaje wewe? Hapana. Na wao watusikii. What do you say?
Yeah, so I have a sister who's in Uganda.
The second one.
And then I have another brother. So au sijui kama ni the same.
You have a sister in Uganda?
Yeah.
Okay.
Hiyo sijai meet sizi yangu huyo mbigi.
Unasema hujai wa meet though. Oh.
I think she runs like a restaurant. But she called when my dad died.
Oh.
So madhake ni nani?
I don't know if it's the same mother as our oldest bro called Salim.
Oh, okay. Yeah.
So maybe he had like four wives actually.
Oh, okay. Are you curious?
Actually, maybe.
Do you want to go meet them?
Yeah.
Inherit.
I think that is the only that my sister peke yake ndo sijapatana naye. My big bro Salim, he called me maze, alikuwa amepotea. So see, like after burial maze, unajua ni ile like because he's the first born son.
What do you mean alikuwa amepotea? Akajitoa, eh.
So during the burial everyone is like, unajua sasa wewe ndio utakuwa
Eh.
Pressure.
unasimamia hii familia.
Yeah.
Pretty big shoes to fill. So I think after hapo you guy akabadilisha na, but he called me recently.
Akajitoa.
So akaniambia you guy alikuwa jela, you guy.
Guy.
Serious?
Yeah, aligonga msee na ndai.
Alikuwa Kingongo prison. Damn.
Guy. Alafu akakanyagia tu hiyo story yani.
So si alikuwa jela for like I think 6 months. So ametoka recently.
Wow.
Eh. Si angesema mazi tumpelekee kamkate, bra.
Bana, akuambia mtu.
Mi sikuwa najua, sasa si alibadilisha namba.
Ah.
But ako sawa saizi. Ako nje.
Eh, eh.
Eh.
Akanyagi wase.
Have you found him hapo Itugi TV?
Akisema?
Cheki sasa akaniambia, akanijaribu, nikasema hapana. Manake jela haufosiwi, haufosiwi, lakini kuna watu watakwambia umekalia mali.
Mi tangu nione huyu boys akisema venye aliproposiwa.
Huko hivyo
Sasa
Niko jela.
ndani.
aliproposiwa na sembe.
Eh, alipewa sembe.
Unajua
We George, by the way, we usiwahi fanya any illegal ni.
you got to be shafted.
Kwanza unajua we hata
Azi.
Ay,
wahitaji Blue Band, you guy.
Mimi niko na dread msee, siwezi
ay, ay.
Una sweat tu.
Eh.
You guy utakomongwa.
komoa. Siwezi komonga.
Utakomongwa seriously, you guy.
Eh.
Ako na dredi, ni mrefu na hata itikia sembe tu
But
The trick is I think ukienda unapatiana.
ovyo ovyo.
Like day one.
Washangae urada ni gani?
Unaingia huko warden akikudishi, warden anakusukuma ndani huko hivyo.
Mi naona eri by the way ukuwe na like one partner.
Ay.
So
Uolewe.
In the jail.
eri uolewe ukuwe na like bwana mmoja jela other than ukuwe like community property.
Msichana kuprotect.
Ai,
Oh, for real, eh?
Yeah, like si eri ukomongwe na one person that you
Ukipitishwa
afali ujichizishe.
know.
Manze hata kama utajibielea ujipake.
chizi gani?
What if that guy is polygamous?
Ai.
Ndio.
Ebu jichizishe.
Cheki George.
Cheki mimi napenda machizi. Kazi yangu ni kudishi machizi hapa hivi.
Chengine vina machizi. Mtaani TV Kenya.
Unadhani nduta unadhani hakuna mtu amefikiria hiyo story ya kujini ya kuji
Take it. Weza, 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 weza.
Kujichizisha.
Zeta kurapcha matako.
ai. Eh. Alafu anakuuliza iko nini?
My goodness.
You guy, manze. So yeah, manze, shout out to your bro, you guys. Maybe one of these days tunafaa kupiga ki podcast na yeye, ama?
On that note.
Yeah, anafaa
Atakuwa open?
Maybe you and him, maybe.
kama akona mastori mob sana. Like hata saa zingine nikihang out na, because mi nilizaliwa later on.
Oh, yeah?
He's my age.
I think older than you, probably ako 50.
Oh, so he's a proper Zack.
Okay.
Yeah.
He's a proper Zack.
Zak.
Guy, man. So manze mzae kao hiyo kuna jela ni mbadala sana, you guy.
Bana.
Eh?
So ulimuuliza huko kulikuwa aje ama mjafika hapo?
Hatujafika hapo bado mazee. Sikuwa nataka kuuliza.
Si tumcall sahi.
But pia bro wangu mwingine pia alikuwa jela Dubai hivi.
Guy ya Dubai.
Huko ni kuzuri, ende ilikuwa na dishiana.
Ai.
I don't know mazee, hii ni president gani hawa say set a good
Sasa uko na yani, uko
You guy, you're the
example for me.
alishikiwa.
only free man. You guy in your family
Freedom is coming.
Because
tree, you guy.
Bana.
nilishanga bro wangu mazee amepotea. I think alishikwa around 24th. So alikuwa ananipigia December.
24th of December.
Alikuwa ananiambia story ni si unajua anaendesha ni cab.
Eh.
Huko Dubai. So kwa hiyo harakati ya kunini, accidents happen. So amepata accident, I think aligonga, there was just an accident. Kawaida tu venye mnaweza gwaruzana. And then huko I think the police, there's a police app. So si lazima ati hata karao akam, you can just file a case, nini nini. So they do that, they agree, nini nini. And then obviously the company is the one which is supposed to take responsibility for any damages nini, because it was like a mutual sort of accident, hakuna ati makosa ya mtu ama nini. So after a while anaanza kupata macall za appear kwa police station.
Appear.
Aende police station kuandika statements. Ameenda kuandika statement, huyu msee mwenye anafaa kuwa hapo hayuko, like the person mwenye alikuwa anamcall
Si ni Kiswahili?
Wapie.
hayuko hapo.
Wale, oh, mwingine hakuapie.
Oh, mnataka kupiga pia ama niendelee na story?
Ah, eh.
Naona inawauma sana.
Apie.
Akapia.
Mwambie apie.
Cheki judge, lazima uapie.
Usipoapia, eh.
Ehe.
Yeah, so akafanya hivyo a few times, like msee anamcall, anafika kwa police station, msee hayuko. So akalenga. After a while sana anacalliwa sasa, I think alipata letter ya kuappear kwa court.
Eh.
Oh, apie.
Akuenda.
Summoned.
Appear.
Okay.
Eh.
Kuappear kwa court. Ni appear ama ni?
Eh, apie.
Apie.
Nini?
Achana ufala.
Mmefanya nijishuku. Ah, sawa, akapata ni atokee kwa court.
Ajipresent. Eh.
So amefika kwa court, wakaita ni like kesi yake, waka agree, oh, uko na makosa nini nini. So hakuwa na any sentencing, but there was a court fee. I think it was like 1,000 dirhams or something.
Okay.
It's like 50K. So alikuwa na representative wa kampani yake. So after umse aone mazee wanafaa kulipa do, umse akajitoa, akamruka.
Kamruka.
So yeye ako hapo before utoke, like ilikuwa unalipa court fee unaishia mtaani. So yeye ako hapo mazee anataka 50K, alafu anasema like si ati ni kama Kenya vile unaweza call msee akutumie M-Pesa ama nini.
Man,
Yeah.
So hivyo tu ndo alijipata you guy in the coolest.
Alikuwa ndino swallow.
Eh.
10 days.
Damn, bro.
But still na sasa venye amerudi kwa kampuni.
But ban.
Wana act ni kama tu hakuna kitu ili happen. Alirudi wanamuuliza ati mbona huna gari?
Sa gari ilikuwa imeimpoundiwa.
Si huyo representative aliichukua akaenda nayo.
Eh.
You guys working in a foreign country is also not easy.
So hata kuna nzige alini DM akaniambia kuna I think brother yake ama best yake anataka kwenda Dubai, same job. So I think ilikuwa ridiculous because alikuwa ameofferiwa sijui ati anaanza na 130K and then after 6 months atakuwa na earn 180K.
Kenyan money.
So nikatumia bro wangu hiyo screenshot akacheka.
Oh, alirudi na maemoji za kucheka.
Je, anajua.
Yeah, so I think wasee mnapromisiwa hizi vitu, but once mmeingia huko
Ama voice note ya kucheka.
Eh, si hivyo.
Cheki bro,
Amna.
it's very different.
msaki after party hiyo ni cheki. Cheki. Send.
Unapata sivyo hivyo. Sasa bro yako sasa amerudi job hiyo cab.
Yeah, amerudi job, yeah.
Oh.
So yeah, bado anaendesha nini? Bado alikuwa anaendesha keja yake. Analipa hiyo keja 70K. Hiyo shit inatoshanaje hii guy?
Ni bed space.
Eh.
Ama keja.
You guy, hiyo hata si bed sitter.
Ni bed space.
Ni like, yeah, kuna bed, no, like sito iko chini, kila kitu like sito, kitchen, everything iko down, alafu unalala juu.
Kitchen.
Kwa loft.
Okay. Juu ya kwa bed kwa
Kitu nikaa like
Kwa itara, kwa loft.
nini? Inaitwaje double decker.
no, sasa like bedroom iko juu, so unapanda
On top of
All right.
ka stairs fulani hivi.
So him is doing pretty better than many.
Than wase wengi.
That's a nice spot.
But for 70K you guy, hiyo shit ni
Because many
Yeah, that's a lot of money.
crazy. Hiyo ni ndogo.
It's a lot. Ndogo for 70K.
Like umeona hizi ma Asian homes venye wase wanaishingi chani.
Tiny home.
little tiny homes.
Yeah, something like that. But he's a pretty big dude, you guys.
But akitaka
So
Tiny homes with grace. Ushai watch Tiny Homes with Grace? Ushai watch Tiny Homes with Grace? Josh, ushai watch Tiny Homes with Grace?
So ulize huyu msee anapita hapa chini.
Okay. Mavo, ushai watch Tiny
Check it, hey, bro!
Mike One watch Tiny Homes with Grace. You guys should check it out, Maze. Shout out to Tiny Homes with Grace.
Shout out.
You think there's a chick doing tiny members with Jane?
Marion.
Check it.
Unajua Marion atafungua podcast by the way.
Chiki.
Nyinyi mnacheka.
Welcome back. By the
Yeah.
Check your guy.
way, at a leverage kabisa. But I hope she just takes it in a way that's healing her as opposed to just exposing her to more damage.
And then she should also watch out for guys who just want to use her and abuse her, you guys.
One. Yeah.
Pastor Kanyari alimpatia 50 ngwabra.
For real.
Yeah.
Yeah, man.
Eish.
Yeah, bana.
Ah, wewe unaharibu soko.
Kanyari.
Cheki sasa huyu nataka tumsaidie. Tumsaidieaje? But why is he giving her 50 ngwa?
Even me, I don't know.
Do you think he wants Komonga?
And I think he just wants to also be in the limelight with her name.
Yeah.
Maybe pia anadai, sijui.
There are no people up in that church who need 50 ngwa.
There are very many.
Good question.
Huh?
Yeah.
Si ndio?
Wasa wamekuwa loyal to nini, to his the flock.
Yeah. Nikaa kupiga nini open mic pale kwa Jonte, alafu sasa Robbie Collins analetwa kutoka South Africa na Mike One hajapiga.
Anachuniwa hiyo, fair. That's fair. Mike One hata ana fair.
Nataka Mike One aanze kulia saizi.
Cheki Jonte hajanieka. Mimi nimekuwa hapo all this time. Analeta wasee kutoka SA, anaweka kwa poster. Mimi napiga tu ma open mic hata sijai host. Mzee Jonte anakuja hii live stream.
Anafaa come through mazee.
Basi alikuwa ameongea.
Raquel ulituma invite. Anafaa come you guys.
Namwok.
Oh, after PLO.
8 to 9.
You shit.
Aya, let's read some comments over here. Huyo msee wetu anasemaje?
Acha nikufungulie.
Nako on the ways.
Kiasi.
Ako kwa gate.
But anasukuma gari very fast.
Nacheki ako kwa jam anakam.
Yeah?
Nasema anasukuma gari very powerful mazee.
Aya, tuingie comments kiasi unless alafu sasa tutaingia story ingine. Is there any new comment worth reading, Bash? Ama wewe kwa msee wetu wa comments for this episode?
Nani mimi?
Yeah, mazi.
Okay, acha niangalie.
Meanwhile, as you're looking for comments, you guys only watch AFCON Senegal versus Morocco. Did you watch that game?
Mohoko.
No, I didn't.
Why?
I wasn't following this AFCON, but hata sikujua happen.
Me didn't even watch one game. That's a shame, huh?
Me too. I know it's really a shame. But I saw the shenanigans. Uliona hizo maclips
Bana.
Yeah, niliona hizo clips, you guy.
za wakipigania towel. Man, what nastiness is that?
Yeah. That was crazy, you guy.
Wanapigania. Ni hao sasa walikuwa wanajaribu kunya. Yaani hao walikuwa wamejitolea.
Will you watch your game?
Moroccans also North Africa nika.
Yeah, I asked to watch, but I saw all the shenanigans and it being covered on the news and everything.
Yeah.
Those guys don't think they're African, do they?
I don't think they, yeah.
Yeah, they don't think they're African, those guys. Na my Egyptians.
What do they think themselves as then?
Na.
I think they think they're part of Saudi Arabia and all those other.
Yeah.
Or like Arabic. I mean, they are, but maze uko
Yeah.
But ai, uko Africa.
Africa, jo. Like kuna msee alikuwa anasema afadhali racism ya mzungu kushinda ya Mwarabu.
Yeah, by the way, you guy.
Hata mimi naweza sema hivyo.
Yeah, kuna it just feels sad.
Yeah. Oh, yeah.
Have you read stories about how guys who are trying to get to Seto, when they get to Libya, they're shikoed and they're even made into slaves?
Yeah.
There's yeah.
Yes.
Yeah, man.
Yeah.
There's like slave auctions still in Libya.
Auctions, bruh.
Yeah.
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 Okay, that is
So you are
Yeah.
fucked.
In this day and age.
sold, you guy.
Yeah.
And someone can just buy you to go and kill you.
Yeah. Uko kwanza
You guy.
Not even to use you.
This.
hapo hivyo.
Can I ask, si tungepangwa wanne, nani angeenda kwanza?
Ah, yeah.
Mi niko sure.
Nduta, bruh. Check it, I'll take that one.
Bruh.
I'll take that. She's a very big person. Will give birth to very big, very big slave.
Cheki, Cheki, give me that man. Give me that strong man. He looks like he can breed.
So Nduta
Nduta
Itakuwa mimi na Bash,
anaenda first.
is the first one.
alafu saa nyinyi ndio mtajua vile.
Okay, kati ya mimi na Manu nani anaenda?
Itabidi wewe George wewe ni mkuu mrefu mbigi.
But maybe ninge huko kitchen huko hivyo.
We unafanya nini kwa
House nigga, si ndio?
Yeah, okay, kwa house nigga.
no, we unafanya nini kwa podium?
Kwa shamba.
We si wanadhani wewe ni mzungu kwanza.
Wala
This
Ah, zi
wanafikiria ni wao,
is one of us.
nywele black.
Kisiangani you guy, ingebidi ujiprove you guy why they need you in their plantation.
Kisiangani, lakini watu wana Kisiangani ako na miwani waseme, ai huyu tutafanya nini?
No, mi ningepiga Get Those Slaves podcast with my Arab captor.
Master.
Check it, welcome to Get Those Slaves podcast. Abdallah.
Yes.
There's a slave called Raquel. Have you bought her yet? So, no, but that's really, really sad.
Ah, so alifanya vibaya.
I think because even when IShowSpeed was in Algeria, they were throwing bottles at him and stuff like that.
Yeah, they were really racist and so nini to him. Kwanza kutupia msee mandizi.
Mandizi,
Alitupia IShowSpeed ndizi.
kuna goalkeeper AFCON alitupiwa
Alitupia mandizi, hata goalkeeper, pia AFCON
For real,
ndizi.
alitupa.
bruh.
Na akaikula.
But alichukua tu akakula na akasalimia.
Basi alikuwa anaambia usidish.
Ah, you guys, that's bad, you guys.
Bruh, that's the best way to deal with it.
It is, but what if kama amedunga kitu
Ndo waoneshe like
But still.
ndani?
Eh?
Kama amedunga kitu ndani.
Yeah, labda nini.
Nipige hizi manini.
Amechapa.
Ameingiza kwa rasa.
What are you guys talking about?
Check Abdallah, let me do something first before throwing it up to him. Take it.
Nimeangalia comments for 1 minute, you guys.
Aya, go ahead.
Nimerudi mnaingiza vitu kwa haga.
Hiyo story ya Abdallah ilikuwa imeshika.
What's happening? Anyway, shout out to Barry Simba anasema leo niko graveyard shift tuned in from Toronto.
Hey, shout out.
Ah, shout out.
Go.
Shout out.
Tonight our province has been forecasted to be the coldest place on earth.
Guy.
Hey, okay, kuna mtu ametuma pesa ikanitoa hapo kwa nini?
Yeah. Oh, uko hivyo Toronto.
What's happening?
Umeona?
Weba.
By the way, kuna msana cheki maempepe kazi naingia.
Oh, yeah. I just need Maria Prude's voice to power me through the night. Iza jo maze. Maria Prude anakuja saa ngapi?
Sema baadaye.
Tutapiga Willis tumuulize.
Kuna msee anasema ambia basi hiyo story yake iko na coincidence ngori sana. Kuna siblings Salim and Leila that we were with in primary school at Kapsabet Boys Primary School.
For real?
Leila alikuwa anafanya nini Kapsabet Boys?
Kapsabet Boys.
Oh, okay.
Ama ni Kapsabet Primary School?
Mixed primary.
Maybe.
No, I don't think. Mi ma siblings wangu wote wamesomea Union. Waswahili mnajua hata mimi nilisomea Union hadi class 7.
Shout out to Waswahili. Hivi unajua wasee wako wa kale walishikilia hii pod yake yote ikianza.
Ikianza makip.
Yeah.
Hey, makip.
Shout out to mazee wase wa Kaufman but wali
Keep supporting.
Walikuwa tu. Just keep supporting the podcast.
Ah, mazee, huh? Who else is there?
Kuna mwingine Ruben anasema enjoying the pod from Canada.
Hey, shout out.
Let's go. Toronto, Ottawa,
Ruben.
Ruaka Patrick anasema niulizie Nduta nilete breakfast gani?
Calgary. Banta.
Hey, cheki kuna bacon.
Bacon unajua ni carcinogenic mbaya.
Yeah.
Yeah, manze.
Lakini kwa tamu.
No wonder.
Manze. At least you get cancer but with joy.
Sweet.
Cheki, venye nilipata cancer ya wine.
Cheki smiling through it.
Ilikuwa through bacon na masose. Eh, manze.
Unapenda masosi pia?
Hata mimi masose napenda.
Mbaya.
Yeah, me too.
Kwanza spicy, kwanza hizo spicy sausages.
Tulibuy
Spicy. Spicy na adulterated.
hizo ndo tulibuy by the
Mulibuy spicy sausages?
But you guys
Yeah, ziko hapa.
Ah, you
zile za nini, zile za Ogato hapo nini?
Hey.
Hey, sausage ya Ogato tena bro.
Achaneni nayo.
But then shout out to Ogato. This is
Spice.
Yeah.
joint, eh? Shout out.
Shout out to
Ile place Fogo Gaucho ama nini?
Oh,
Yeah, for
Ilikuwa na some
Brazilian.
Gaucho.
polite pork sausages you guys. Niliziangalia na macho.
By the way, are these guys?
Ah, see.
Ah, yeah, you guys went to Fogo Gaucho.
Mli
Amkwenda mazee you guys, all you can eat.
Kwendeni.
bottomless meat na tukua
Ay,
Ah,
bro.
ay, ay, ay.
That's crazy.
yeah. Kwanza mnacha CEO.
Unajua wewe hatungekuleta hivi.
Mpaka CEO.
Unajua wanasemanga huko huwezi toka na nyama, but with George hatuwezi jua. Sasa toka na masausage kwa mkundu.
But then nilikuwa nafanya Farmers Choice, ilikuwa tunaiba hizo manyama.
Hivyo kwa
Uko nyuma.
Okay, sikuwa
Oh, eh.
Oh.
rasa kwa
At what used to happen?
ulikuwa unafanya Farmer's Choice?
magambut.
So mnaiba.
Kwa gum.
Internship, yeah.
So
Guy.
So you go in with gumboots and the white coat and the helmet.
You ingisha them in your gumboot.
So unaeka masausage huko kwa helmet,
the
Guy.
unaweka, yeah, then
sausages are in packets?
Yeah, they're not loose.
packets. Then like a 24 pack, 24 pack, 24 pack, 24 pack, masmoky,
Oh, okay.
Guy.
mabacon, unazificha. For real.
Wow.
Alafu
Si unaenda nazo?
That's criminal as hell.
na mse wa kusearch, si your search aziachomoka hivi.
Hakuna ya kusearch.
By then they don't.
Ama hata yako nazo kwa kichwa.
Hizo ni zako za kudisha ama unapelekea pia family?
Unampea packet moja.
Hizo ni sawa tu.
So umepanda Super Metro na helmet.
So did you eat those things mpaka you choke with them?
Sasa yeah.
Probably.
Eh.
By the how are those things made, if I can ask?
And then they used to do some tests.
Since umewako huko.
Zinakuwa kwa uchafu tupu msee.
Mystery meat.
Ndio.
Smoky is like 50% flour and then meat, disgusting meat,
Oh yeah. Flour gani?
Eh, inakuanga unga ugali.
rose. Eh?
Si ni unga ugali?
Si
Eh.
Ni ugali.
Si flour.
You got your low hugging imenibab.
Eh?
Si maize flour ni flour bado.
Si flour.
Okay, eh?
Flour.
Ni flour.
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 Ni flour.
It's flour.
Flour is British ama?
It's flour.
Si mimi ndo nawashow.
Ah, flour ni flour.
Wewe ndio unatoa you
Tuangalie sahi.
Uliza huu boys.
guy.
Yeah.
Ni nini?
Unasemaje?
Mtu wangu wa pia mazee na washow ni
Ah,
A peer.
flour.
toka.
One, kama Basha amesema ni flour.
Acha tuangalie.
You guys, shout out to Emperor Yana mazee. Welcome to That's Polite. By the way, you guys remember you can be a member for
A dollar.
A member.
$1 a month. When you become a member, you get early access to a lot of this
Yeah.
To Maria Prude's episodes.
content. Exactly, yeah. And then also, there's a lot of behind the scenes happening here today. So also as a member, you'll get access to a lot of behind the scenes.
Yeah.
Mtona maze, we did a whole thing, maze. We are doing a reality show on the background.
Yeah.
So maze, become a member so that you can be able to access these things. Kuna msee anaitwa Kefa anasema, msipause kitu. Acha iflow. Tuone kitu, that's now 24 hour stream. Otherwise mkipost itabu.
Wanasema hiyo countdown.
Kwani ana shout?
Anasema hiyo ma countdown yeye hataki, anataka tupige story 24 hours.
Countdown gani?
Like anasema na venye sahi tutaenda break ati ndo
Yeah, when we are switching.
But sasa tuta
tu switch.
Because we
switch aje, bro.
No, huyu msee amesema
need to switch and get off the seat.
Anasema sisi.
itabo bana.
Haitabo, tutachukua dakika less.
Kefa amesema itabo.
Kefa itabidi utuelewe tu, because we need to switch up our positions every hour.
Aya, Kefa Classic ndio tena.
What if tuta
Msipozi kitu, acha iflow tuone kila kitu. That's now 24 hour stream.
Oh, kwa hivyo
tumesikia huyu boy.
Otherwise mkipozi itabo.
oh, so anataka kuona tu tukiingia instead.
Kindly. By the way, amemaliza na kindly alafu akaweka alama.
Activity, yeah.
So vile tunaweza do basi, we mute it then.
Yeah, I think we can do one camera on
Yeah, sawa.
We mute it and then I'll come back on.
muted.
Kama mnataka kuona kila kitu, maybe we can do that.
Si ndio? Kama inaonyesha hivyo.
Ama wamechoka na hiyo drone shot.
Ndio.
Actually nani amenitumia similar message? Bobo Year.
Yeah.
Oh yeah?
So tuache tu iendelee tu.
Anasema tukitoka ma viewers wanapunguka yake yote. But si hata ma viewers wanahitaji kwenda kunyora.
Bana. We're letting you go nini?
Tena we are just doing it for 10.
Saa tunyore mmoja mmoja basi. Sitoke wote at once.
Ama tukitoka Jakalita kuja ashikilie from Waitavie.
Kojolea hii kombe alafu msende na.
No, maybe anaweza pause tu alafu nini.
Apige mugging stories. Ama apige majoke za ma3.
But msee kuanga na story until apewe microphone.
Then
Ukipewa zina lost.
You umepewa mic, you guys.
Zina lost zote.
Alita amekuwa mazee Steve Chalo iPod, you guys. Mse tangu Afrika amekula kila kitu. Mse alianza na sembe. Sasa anakula dessert.
Sembe. Juice.
Hey, hey. We ulisema kuna msee ametuma kakiru.
Let me check.
Unajua hizi comments hizi zinapotea.
You guy, Emperor Yani Yana ana upgraded membership to Cheki.
let's
Hey.
Ay, mother chod, bro.
go. Big up.
Checky, checky you guys.
You guys, shout out to Ikumbus ametuma mazee so mbili.
Ikuste.
You guy.
Hey, shout out.
Hapo sawa.
Shout out.
Ikumbus,
Hiyo itashikilia.
You guys, we have 306 people watching, you guys.
Hey. Give me that.
that's a record, right?
Yes.
Ikumbus sounds like a member, ma?
Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, yes sir.
Cheki Ikumbus ya mine.
Yeah.
Ikusde ya mine.
Cheki Maria.
Cheki huyu boys alikuwa na Ikumbus mbaya.
Mario nawacha kupapasa Ikumbus yangu. Anyway,
So udem akapapasa Ikumbus ya mine.
Ikumbusi ya grey, you guys.
Aye.
imefika 8, so are we going on a break ama?
Yeah.
Yeah.
No, I don't know, bruh. There's someone we are waiting for who hasn't figured.
We can get akina Mike One here wasome the dailies.
No, let's endelea.
Afanye news.
Kuna mastori hatujamaliza hapa hivi.
Oh, okay.
So let's push it. What's the status of our
Our first guest.
brother?
Ambladha. Ako na ETA.
Is Raquel here?
Ako na ETA wa Ambladha.
Wait, meanwhile, let's not hurry it up.
Mambo ya kuna Ikumbus.
Nini? Wait, have you guys seen this 86-year-old MP who's been re-elected huko in Uganda? Uliona mse Nduts?
Yep, nimechekiwa boys manze. So that
Like those, he actually was re-elected by the people, huh?
yes.
Despite the fact.
Nani the 86-year old ni?
Despite or in spite.
Yeah.
Ule mse wa
Yeah, oh boys.
Bana, hata ungemwona vile alisimama kudance ati ameshinda.
mse akona ugonjwa gani you guy? Ama ni uzee tu?
I think pia kuna some
I think it's...
Is it a mental,
motor
Yeah. I don't know what it's called.
is it like cognitive decline?
functions zake zimenini.
No, I think he actually has a malady.
A thing. Yeah, he's
Huh? Ma?
A malady, as in kitu inamsumbua, like a disease or something.
ina nerves zake hazifanyi fiti or something. What could be the best description of what he has?
I don't know. I think I know. I've heard of it, but I don't remember what it's called.
Hakuna best yako mwenye anajua hii ni table 6.
Nani caveman.
Ikumbus.
Unajua table 6 iko na ma expert size.
Caveman ajui.
Ikumbus, tell us in the comments, maze, what that
Yeah, what?
By the way, kuna magonjwa tu zi kushika juu ni mzee.
guy.
Ama
Okay, your proclivity to getting some diseases higher.
Hey, pigia proclivity, you guy.
Also, it also
Hey, proclivity.
you guy.
Uh-huh.
acha imalize kulia.
But also, I think how you lived your life.
Endelea.
Like if you're a guy of, if certain habits would catch up with you when you get older.
Yeah, I think so.
For example, kawe ni mse wa boza, eh?
Ama iko.
Cheki boza, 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 boza.
Nduta mse ajaribu kuambia nini?
Sijui anasema nini na jui boza.
Mwambie boza for life.
Cheki boza.
Take mimi, Nduta, can you hear me? Take it.
Cheki boza.
Can you follow my finger, Nduta?
Boza is the healing of the nation.
Take it.
Sema booze. Sema mse wa booze.
Unapata Nduta akiwa 80 mazee ana introduce
Booze is better than boza for sure.
Z.
Full House.
Ati, ati.
I mean, boza is better than booze, sorry.
Yeah.
Booze is bad.
I was asking this to Bash jana, eh? Like, boza doesn't have any effect on the human being in terms of a detrimental Uganda MP effect.
It does. And it does have some effects for sure. First of all, moshi ka inaingia kwa lungs yako, for sure iko na effect. Ni moshi bado.
Damn.
Moshi ni moshi. In terms of even like your brain function, seme ati unakuwa cheesy immediately, but for sure it's not the same as it was.
Okay.
George, unaweza sema?
Na kwa ikombus.
But then affect Ikumbus.
Sijui.
Asa naomba tuambie. Wewe unaweza kuwa na stats?
Kuna wase huvuta boza na wanalima yao yote.
Why should I affect Ikumbus?
Yeah.
Yeah. But see, there are guys who say when they smoke, they get even hornier, like a nonsense.
You get horny?
Yeah, it's like an aphrodisiac.
But ile kitu inaanguka tu ka hii stand. Unachiki venye hii stand una
Inaanguka kaa nani?
Oh, in the midst of the job.
Inaanguka kaa huyo boys wa UG.
Inakuwa lazy.
But that's just me.
Oh, okay. And you, have you ever experienced kuanguka of the Ikumbus after while Komonge?
Yeah.
After Boza?
Kuna time ilikata kuni kusimama yenyewe.
Boza?
For real?
After Boza?
Yachalia
No, not after boza either.
Yeah, you can, yeah.
It was after?
I think I was nervous.
Yeah, yeah.
Eh.
performance inakubalika bro.
No, umewahi pewa na huko una expect. Like
Yeah, ukapata nini?
But you can't be gongwad paka you can't simama.
I think ilishtuka.
See, you're supposed to be excited.
No, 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 he pata nini?
Bro, mi sikuwa najua mazee inapewa.
Performance anxiety. Ujui hiyo maneno?
But performance anxiety makes...
Yeah, actually, yeah, I think nilikuwa performance anxiety.
For me, performance anxiety, mazee, hata ukivaa CD, una bust one of the megarest nuts.
Bro, ushaibastia kwa CD ukivaa?
But okay.
Eh, man.
That's the worst.
Ni wase mna bond sasa na hiyo kitu, you guy. Nduta amesema achana na wase.
Shout out to you guys.
Ma premature wako
Busting you guys.
But ni kumaanisha hadi ulikuwa
hapa.
Premature gun.
Zi.
Bra alienda kuvaa CD ni shamaliza hiyo story yake.
Ulifeel aje after hapo, you guy?
cheki akavaa ametoa.
Cab. Feel kama mjinga yani.
Yeah, you feel like an idiot.
No, but it's not an idiot.
Me even maze nduts, eh? Hata nikiingiza jo.
Yeah, cheki, it can happen.
Cheki, cheki. Cheki. But I interrupted you. Ulikuwa unasema?
Alafu after hapo, cheki baby, that was amazing, right? You enjoy that?
Check it, no.
Mwambie tu ngoja round 2 eh.
Mimi nasema, such things can happen. Again, your body, saa zingine hujuangi vile inakupeleka. If such a thing happens, you might feel embarrassed at the moment, but we regroup tu, alafu rudi, rudi.
Do you mean regroup?
Si ndio Alita, si ndio Alita?
Check it, let's regroup.
Regroup.
Hello Bash, uko na njwanga utumii unipatie ni regroup nayo.
Check it, come on guys, let's regroup.
Si ndio Alita?
But nikuulize, mbona the universal image ya msee mwenye ameperform poorly in bed inakwanga kukaa at the edge of the bed hivi?
Aweka kwa bed.
Amekaa hivi.
Mgongo yake na ODM.
Hata kwa nia sigara, mwaiona hiyo nia sigara, ako huko kando, dem yake amechoka, cheki huyo boy.
Siana regroup.
Ka AD.
You guy, bana. So maze, after I bust a nut that day, I had to make a clean exit from that digs.
Hey.
Ulicheka kwanza?
Because pia inakam na
Cheki, ha, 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 inabidi utoe joke ingine
So I had a meeting.
Clean exit na kama iko kwa sakafu bro.
chiniest.
What do you mean clean exit?
Cheki, what came first,
hapana, si nilikuwa nimevaa CD.
Oh.
the chicken or the egg? No, me.
Anataka ana slide back, anatoka kwa mlango.
Unataka bacon? Ah,
Cheki, wacha nikutolea hapa
Wataka kuende.
You guys, that
Niko
Farmer's choice.
is screwed up, you guys.
na masausage hapa kwa gumboot, acha nikutolee.
But Nduta unasema hivyo juu wewe hujawai experience, you guys.
Yeah, kwanza hiyo story ya regroup.
Hiyo shit inaku affect mentally, you guys.
Me, I can imagine. And do you know even chicks have performance anxiety? Ama you don't think?
There's no 1 minute woman.
True.
Is what you think.
What is the chick anxious about? Karibu niseme anxiety hapo.
How you're being perceived in that moment, I think.
Oh, okay. Even your body too, right?
Yeah.
Ninakata kuwa wet bro.
Yeah, because, yeah, for real.
Kama ako anxious, she won't be wet.
Usiwahi weka mate, by the way. Kama unanisikia, hey, that's not healthy.
For real.
We come out into this.
Teleza hadi ndani.
But then don't put mate.
Why?
I know a lot of dudes go straight to mate, but don't do it.
Cheki.
But si ni yeye anasema.
Hapana.
Hataki kuambia.
Hata kikwambia, unajua mate iko na bakteria mingi aje wewe?
Cheki.
Ai, kushinda ikusde.
You so the chick is over there, you guys.
Kushinda ikus, by the way. Imagine kushinda ikus. For real.
Okay.
Cheki. Cheki.
No, you have to aim like this because inaenda ikianguka. You have to.
Oh.
Yeah.
Iko hivi, uweke arc.
Like Nani? LeBron James.
Ka 3 point shooter.
Check. So you're saying mate is a bad thing?
Yeah, don't be putting mate if you can.
But hiyo porno ya Germany yenye niliwatch alikuwa anatumia mate.
Ilikuwa nayo. Kwanza ilianza nayo.
Check ich kann ist Tuchas. Check it.
Alafu unajua, wacha nikushow.
Eins, zwei.
If assuming uko kwako. Kama uko kwako kwa nyumba, get a ngoja.
Temea hiyo kitu. Oh, sio hao ndio.
Nimesema hakuna kutemea.
Ah, okay.
But kama uko kwako, kwa kabati yako, kwa eka nini?
Kalubs.
Eka kalube fulani we kenye unapa.
Oh, okay. Keep it in your house, right?
Yes. And lube doesn't mean that you dem aku like, it's just an assist.
Kunanga, but also
But also, if you get older, sometimes you just need lube because your body is older.
Yeah, you did the lube.
see, you can be too wet and you don't feel anything.
There is that, but afadhali iko hivo than not.
Than me.
Not unajua tena unagwaro sana at the end of it, hata 2 days later bado unawashwa.
Na feel some soreness.
Yeah, soreness.
May think you can be too wet paka even the jamaa is not enjoying them.
Hapana. Jamaa.
Yes.
Yeah, by both of
Yeah.
Like it's too nini.
you. Yeah, it's just me because you need friction.
Yeah.
Jamaa akose kuenjoy, jamaa.
Take it. Take it. Ama?
Like maze.
Jamaa akose kuenjoy.
Yeah, there's no nini.
Hata sisi tu.
There's no friction.
Yeah.
Yes, unahitaji.
Friction is a problem. You know friction is a
Yeah.
No, enough, enough.
problem, by the way.
There's no enough knee friction.
Me I'd say hapo tafuta tu maangle. Sawa?
Angle. Angle ni jamo. Sina kitu ingine bro. Unataka nini?
Mimi
You guy,
Hadi change angle.
nasema hivyo.
we
That's all I can say.
Inakuja venye inakuja.
That's all I can say to you.
angle gani na
Sawa,
Angle theta.
msisumbue madem, sawa?
angle gani na
Ati obtuse.
Check it, jaribu angle theta.
Angle theta.
angle gani na nimelipa tuchwani mazee.
Oh, it's theta, not theta.
Unajua style ni moja.
Theta.
I don't know.
It's theta ama theta.
It's theta, it's
Theta, theta.
Theta.
theta. Ati theta.
By the way, what is angle theta?
Si ni ya math.
Theta is a Greek
Iko na
What was it actually?
nini.
I don't even know. Oh, cheki
Ne?
It's a Greek alphabet.
mama anajua na unasema hakusoma.
Yeah?
One,
But what was it for?
It
It can be used for a
it had an angle.
represents an
Wewe
variety of things.
Of styles.
si wewe jua
A variety of things and
Oh, unknown angles.
Unaona kwa ni unaona kwa by oh, uliza boys.
even unknown variables.
Oh, unknown variables.
Yeah.
Unajua boys alipata A. Hebu muulize.
Yeah, man.
Unknown kinembe pia unaingia na theta.
Yeah. Si una Nduta amesema tucheze na maangles.
Yeah, tumieni mango sita by the
Oh, okay. No, but that's good advice.
We, mnasema Marion anauza kinembe but haipei.
Angle sita. Huh?
Wanaitwa Marion na haipei, so nasikia.
Oh. Mzee
Okay, umetry.
sawa.
amevuruta hiyo kitu from the last hour.
Tuta revisit. Amecheka cricket.
Cheki nini?
Mpigie hiyo cricket.
So usitemee kinembe.
Please, if you can, please don't.
Oh, okay. So but spit is a disinfectant.
Stock up on some lube. Nah. Ule aliwadanganya hivyo. Ule aliwadanganya hivyo asifanye
Kama unakula kokoto.
See, spit cleans up.
Yeah, it does.
cleans what?
Cleans what? It has properties of
It has
Your mouth.
cleaning the mouth.
antiseptic properties.
Your mouth.
Yeah.
Yeah.
Okay, bana.
Yeah.
Woza, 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 woza.
Oza, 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 oza.
Sasa wakubust mapema wako misinformed.
Hii picha yangu haionekani.
One, sasa
Asa tu wase wa busting
Hii
kubasi mapema
mapema na support.
1 minute gang you guy ni kama msomangi.
ndo wako pamoja.
Premature busting.
Kwani hiyo time yote yenye amkomongi amsomangi vitabu.
Bra, iko na antiseptic.
You guys, spit has anti nini?
Iko nayo.
No. When you spit on someone else, doesn't make them antiseptic for them. It is antiseptic for you in your mouth.
So jitemee kwa memba.
No. Hey, Bash ameanza zake.
Bana. We jitemee na ujipige.
Sio ukipata Bash. Ah, no, iko na antiseptic wadau. Iko na, usijali, it's not weird, iko na antiseptic.
Cheki, niko na STI lakini walisema mate inasaidianga.
But only so happy history, spit is bad for the nini.
All the health nini info out there for chicks. You know, there's a lot of things that assist chicks, but dudes are not privy to it.
But see, what about going down on a chick? Does that mean every time you do that, you're putting her at risk?
Ebu please kwanza osha meno, osha sugua meno.
But going down on a chick is dangerous for the jamama.
Yeah.
For both.
Mostly for the dude.
Asikia, is it true huko kuna pathogens ajab?
Pastor, si uko ni huko chini, hata wewe si uko chini kutakosa.
So it's dangerous.
Si tuko wasafi. Records.
Hata ukiwa msafi.
Kuna pathogens hata Mars hawaja discover hiyo. Ma aliens.
Yeah. Hizo ni maculture fulani zina grow
You guy,
Check your pathogen, check it.
huko.
hiyo place iko na the 0.01% of germs Dettol can't kill.
Ndio inajificha huko.
Here's the thing.
Hey, wase, tujificha hapo kwa vulva hapa nyuma.
Kila zote zinahitaji some high level of hygiene.
But is it true?
Yes, for sure. Please try to be as clean as possible mkienda huko chini. It could be a spur of the moment thing, lakini since hata ametoka kushikilia mat the whole day anakuja tena ku.
So you're supposed to
No, me, I'm asking
Kuspit.
wash it with soap, ama?
up, is it true hapo kuna pathogens ajab?
There is it is a live, a
Umse
But
living.
msee ako na endorsement you
hata tu story ya pathogens. All right, and to clear the pathogens, tumia mara moja.
I think kuna sponsor anauza mazee ma antibiotics hapa.
Of course, kuna hapa kuwezi kosa pathogens. First of all, kuna haga.
Okay.
Yeah.
Na haga iko na fecal matter.
Which is just nearby.
It's nearby.
Yeah.
So if you're not washing
Cheki yake
Trickle down economics.
for sure.
ikichungulia hapo next door, cheki.
Yeah, it's a stone throw away.
A pebble throw away.
But hiyo line uko yani?
Si ni the bottom line.
Ndo kikaa hivi, ndo kikaa chini.
Finya. Iko sawa.
Cheki, acha woza, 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 woza.
Waza, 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 waza.
You guys, that was a woza woza.
Hata kani waza, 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 waza. No, hii picha yangu iko but
Hiyo alley-oop ilikuwa ni
Iko na mapathogens.
Cheki, cheki Kisiangani, your bottom line is functional. So when you sit, your butt cheeks, it's for you. Sorry, kutemea mate for you.
cheki bottom. Cheki, cheki.
But usijali, iko na nini? Anti
No, ndo nimesikia mazee umeni disinfect wapi mazee?
Antiseptic qualities. Sasa ni msafi yake yote.
Naona hadi nimekuwa mlight. Oh, ndio hii hapa. Wacha ni disinfect hata mimi ni mdark hapa.
But Nduta, this conversation is very important though.
But hii droplet ya Nduta you guy ni big hizo.
But this uko clean kabisa. Eh?
No, I'm saying it's important information.
Yes, it is.
But are you supposed to like wash ni the kinembe with soap ama?
So they say don't wash it with soap.
Panga soap.
Any soap in don't wash at inside sana vigorously.
Kama kikombe ama?
But panga soap is better than the other soaps like Carson's Imperial Leather.
Kuna hii scrub ya kuosha mavikombe, unajua hiyo ni
Yeah, they say the perfumed soaps are yeah.
Axion.
una nini tu.
Usitumie Axion.
Ka lemon. Ka tangerine.
Uh-uh.
I think iko smoother.
Unatumia vikombe ngapi ni? Unatumia vidole ngapi ukiosha?
Na kisteel wire.
Si unaosha na mkono yote.
You guys, that is crazy, guy. Axion, bro.
Don't use hiyo ni abrasive.
Axion ni ka sandpaper, you guy.
Unajua abrasive.
Uh-huh.
You're supposed to wash it with kidogo.
So they say, of course, when you're going, you're using soap. So, but don't go deep inside vigorously because the vagina wanasemanga ni self-cleaning.
Yeah, you can hurt it. Yeah. Oh, okay.
It's self-cleaning.
Yeah, the fluids that come out of it clean it.
All right, that's amazing.
Yeah, so you don't have to put in foreign things that ndani kusugua. And then if I inuke kama ua, by the way. Yeah.
Inafaa kuwa na ka character.
Usi spray on eh?
Yeah.
Oh, okay.
Like, see, I'm not kidding.
Like ushai nini, ushai, okay, wacha niulize msee go down on women.
Aibu.
Ushai go down on a woman ukapata like iko na ka distinct taste?
Iko na
Cheki you guy ukienda chini, cheki. Alafu ukifika hapo unarudi juu, cheki.
I remember they have a meeting.
But you're saying taste, not smell.
Yeah.
So
Si vinegar and
Mi ka iko ka ionji kitu.
distinctly bad or
salt.
Kama?
Kama iko plain mi sikuli.
I
Lazima ikuwe na character, lazima ikuwe na some tanginess.
Lazima iko
Podcast will really be flooded.
bana.
No, for real.
For real, lazima ikuwe na nini?
Hapo ndio unajua that you're dealing with a
Oh, tanginess.
Yeah.
unajua hiyo si AI, huu ni mtu uko naye.
Oh, for real, eh? Damn, you guys.
Yeah.
Unasikia maneno Kisiangani.
Oh, okay.
Explore hii mwaka.
We mbona uni?
Explore hii mwaka, by the way.
Mbona ukulangi kinembe?
By the
Si
It's not my area.
Do you mean it's not your
I'm too old, you guys. Can't be kulang kinembe at 44.
Z
ai, ati old dogs cannot be taught new tricks.
There are more things I'm supposed to be worrying about. Ka kuhama kutoka Kite,
labia. Bro, lamba labia
Ukishahama,
podcasts.
too fast.
ukishafanya podcast
Umesikia Andrew Kibe akisema ati wewe uko tu hapo umelala kama sniper.
Yeah, wacha nikishamaliza.
Matako juu.
ni Kisiangani.
That's funny.
But then that does not look good from an aerial view.
You get this?
No, that's not a good angle.
Yeah, man.
Like Sagodi akikuona you ukifanya some things, you get it looks nasty.
Yeah. But I think if you want to ask your mommy for some money, it's one of the strategies. Huh?
Hey, babe.
Check it, ushamaliza, check it.
Ah, so
By the way, eh?
Sawa, niende ile kibeti.
But they're going for the kibeti while naked is a shame.
Una reverse car lori,
Because you have to cover
Check it, check.
bro.
your ass.
Check it, babe.
Kwanza unatembea na nyuma.
This one, ama.
itabidi
Aoneshani matako, si ndio? Unatembea una reverse.
unaenda na kinyume nyume nikaa kwa shetani. Yeah.
Unasikia matoken zikilia tu huko.
You guy unamletea hiyo kibeti mazee, hiyo do iko ndani ya kibeti, iko ndani ya kibeti, ndani ya kibeti, ndani ya
Ti ti.
Yeah, bana, you guys.
madem. Mbona mnakwanga na manini? Ni kama hii shit ya marasha, unajua ile unatoa hiyo kubwa and then kuna
Oh, Russian dolls.
Russian dolls.
wewe uko na vibeti ngapi ndani ya kibeti yako?
Mi sina, but sina vibeti, mi sinanga vibeti mingi.
Nduta ananga handbag.
Uko na wallet.
But then Nduta unakuanga na skirt suit.
Ah, ah.
Cheki ati mpaka anacheka.
Sasa hiyo ni swali gani unamuuliza?
Enyewe kwani kuna show ina come up.
Ah, sina skirt suit.
Maybe anakupanga kihost.
Unanga skirt suit?
Sina skirt suit.
So the last time uvaa skirt ilikuwa high school, no?
Si jana I was wearing that long skirt.
No, hiyo si skirt.
Hiyo ni skirt refu hiyo.
Me, I'm talking about the too short one.
Kama Manu aoni mapaja hiyo si skirt.
Oh, shorts? No, I don't have short skirts. Hiyo ni high school for sure. Yeah, high school.
Oh, okay.
Although after high school I was experimenting with how I want to dress. Tiko siku nilikuwa na dishaidunga kaskirt kanafika hadi hapa, imagine.
For real, kamini skirt.
Mimi.
Iko wapi hiyo picha?
Ay, hakukuwa na picha hiyo siku.
Yeah.
Ilikuwa kitambo.
Oh,
Aye.
But as I was figuring out my style, nikaona hii si yangu.
pre-Marion era.
Eh, hiyo ilikuwa pre.
Ati, huh?
Nikaona hiyo si style ya mine.
Ulikuwa unaenda wapi na hiyo mini skirt?
And plus, Kole. You know, me went to Kole first before I went to uni.
Okay. Were you tall at that time?
Yeah.
What were you doing in college?
Yeah, still. Me, I've been tall since class 4. Eh?
What did you do?
Art.
Oh.
Painting and drawing.
Kole gani?
Ilikuwa inaitwa Creative Arts.
Buruburu.
Si Bifa. Ilikuwa inaitwa Creative Arts.
Oh, okay.
Ilikuwa hapo hivyo, hapa hivi Adams hapo hivyo. Ah, I mean Prestige hapo namba 8.
Oh, okay.
Manu alifanya packages wapi?
Sikufanya packages.
Ukifanya packages? Mbona?
Nilifanya design.
Ulifanya drawing.
Si tulikuwa bado era ya packages. Uli hataje? Mi nilifanya MS DOS.
I taught my mother bought a computer.
Ulifanya MS DOS.
Yes, packages.
Crazy.
My mother bought a computer, so I had a computer in the house. So I didn't need to.
Oh, so you funza. Oh, okay.
So she bought it with her retirement money.
Hey.
Hey, shout out to your mother.
Pentium
Yeah, man.
Yeah.
2.
Yeah, ilikuwa na kisogo biggest ya kai yangu.
Iko wapi hiyo computer site?
I remember that.
It needs to be in a museum, you guy.
Sijui. I wish I kept it.
Yeah.
So I taught myself all manner of computer stuff. It's as if she bought it for me because I was always
Yeah, true. True that.
Hapo ndo ulijifunza design.
just there doing my things. Design.
Yeah, stop.
I said typing like 100 words per minute.
Okay, shout out hizi poster zako.
Per minute.
You guy, man.
Eh.
Do you remember dial-up internet?
Yeah. Check it.
Yeah, bro, internet unaisikia ikienda.
Yeah, ikikam.
For real.
Mapicha ikikam.
Cut.
Ni kama fax.
Yeah.
But there you go. Did you chose that? How did you get into that telecom engineering, maneno?
Because I studied, that's what I minored in, specialized in.
Telecommunications.
Nilifanya
Oh, okay.
Oh.
computer electrical and electronics, and then the last year you do some heavy power, light power, telecommunications, and something else.
Specialized.
So you work for Telkom.
Eh, sa heavy pa.
Yeah.
So how's it working? How's that company generally?
Company?
How is it working for?
Oh, no, it's a good
Was it still owned by the government at the time you're there?
Telkom.
Yeah.
Yeah, I went in and it was Orange. Ilikuwa Kenyan owned and French owned.
Oh, okay.
Ah.
They keep on swapping nini shares evil
Yeah, owners.
Oh, okay.
and holders, yeah.
So what was the working conditions like? Was it nice?
Bright, it was amazing. Ulikuwa unaenda huko, there wasn't a lot of work. Una chill.
Nalipwa mwisho wa mwezi.
Hakuna pressure. Yeah, Telkom hakuwa.
Unavuta boza.
Eh, boza, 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 boza.
Telkom hakuwa na pressure at all.
Uh-huh.
And then you just go. Because it's a relatively small network.
Oh, okay. Yeah.
Ah.
Yeah.
So why do you think it collapsed?
Haiwezi collapse. Bado iko.
Nini iko?
It's under a different name, ama?
Iko chini ya maji.
Si Telkom iko.
Telkom.
Telkom iko?
Yeah, iko.
Yeah. Telkom ni ya gava.
Yo.
Yeah, but iko chini.
Do they even advertise, bruh?
They do.
Kuna wase wako na maline za Telkom?
Kuna wase wana work Telkom, my friends. They're still there.
Yeah, see, they rebranded, ama.
Yeah, they just
Oh, okay. Yeah,
I think they
keep
that's interesting.
offer other services other than just phone ile tumezoea.
retrenching internet.
They have other things.
Plus wako na infrastructure a lot.
Yeah, there's other oh, si ndio?
Yeah,
Mantena na hizo manini.
Yeah.
huko nje hizi vitu zao zote.
By the way, wase calculate aje ni credit?
Credo ni number tu.
So credo ni like you're just renting out the infrastructure.
Yeah. Hata data tu ni some number on a computer inakatwa.
So like hiyo unapewa sijui 1 GB. Do they calculate the 1 GB ama
Yeah.
How come bundles, Safaricom bundles, eh?
One G.
If you buy Safaricom bundles, zinaisha faster than ukibuy bundles za internet.
Za 500 tuseme, 1 GB tuseme za South.
Yes. And then you buy na pesa, hiyo 1 GB. Hii ingine ya bundles inaisha faster.
Really?
Yeah.
Oh, I don't know.
You never noticed that?
No.
Umenotice hiyo kitu?
nini ya?
I thought it was the opposite.
If you buy bundles with points, with Bonga points. I'm saying with Bonga points.
Oh, okay. Versus with credit, I've never sijai notice hiyo.
If you buy with Bonga points, it's ni kazi zinaisha haraka.
Huko they just try to nyonga them.
Why would I do that?
Huh?
I think wana watu wanaibia tu.
But hakuna scam kama hii ni unajua hii ni ya ukicall wanakwambia hauna credit but unaweza pata sijui okoa chapchap.
Yeah, it's weird.
That shit has to be one of the greatest scams in human
Yeah.
Which one?
history.
Do you know you okoa wanakwambia kama sasa watakwambia, "Oh, nataka kubuy bundle."
Okoa chap chap.
Ah, uko na less 7 bob.
Yeah, 20, 20, yeah.
Okoa hii, sasa unafikiria utaokoa upewe. Lakini kumbe unaokoa na wasemi kitu. Alafu kila tena kusema sasa ninunue tena, wanakwambia bado
Ishamezwa.
Yeah.
cheki, bado uko na less.
Oh.
Kuna hiyo ya kucall yenye hauna credit and then wakwambia upress zero ndo wakupe nini, watakupea kaa 10 bob. So nadhania wamekupea 10 bob throughout. So hiyo 10 bob ni ya hiyo call peke yake.
Yeah, after that.
Once umekata hiyo call, ucall tena.
Eh, ataka imebaki, ataka imebaki.
Yeah, ni ya hiyo call, yeah, ni like yeah.
Ataka umesema hello sawa ni hivyo.
Yeah, hata kama umeokoa 20 bob umesema hello peke yake.
Na utarudisha 10 bob.
Ukirudi na utalipa hiyo 20, bro.
Hiyo utadaiwa.
Okay, yeah, that's a con, yeah.
Na wase wengi wajui hiyo shit. Kuna time nimekaa nikinini na press 2 0 mazee. Nilipata bill ingine heavy.
Yeah.
By the way, wasee mlipe okoa mazee. Si fair.
Bro, mi hata madeni niko nazo.
Wewe okoa yako imefika ngapi?
Mi sina okoa.
Oh.
Hata mi sina, lakini
Mi ni
Okoa Jahazi.
Na kuna msee ako na okoa ya nini thao mbili.
Ih.
Okoa Jahazi. You guy,
ai
You know okoa jahazi is ni haram.
ya tao mbili
it's haram?
Yeah.
Why?
See, debt. Debt is haram.
debt.
Oh, debt is haram.
Yeah.
Nina accrue interest bado hiyo debt.
In Islam, debt is haram. So what's the solution?
Si udedi tu.
Usichukue deni.
Debt management.
Mbona una pesa?
Kwa nini Andrew Kibe ameandika hiyo law, you guy? But there's a way around it.
Yeah. Obviously there's ni hata even all
Because see, there's Gulf Bank.
these halal banks, they just have, they have interest under a different name.
Yeah.
Sijui there's just a fee they charge because si kila mtu angekuwa anaenda kubank now if there's no interest.
It's only...
Like you just borrow money and unalipa tu venye iko.
Yeah. Oh, okay. So debt is, in other words, it's discouraged.
Yeah.
You're not supposed to borrow money.
Okay, interesting stuff, man. Wait, Mazi, let me shout out a few guys over here. Kuna msee anaitwa T-shirt guy anasema, "I have a Telkom line."
Oh, okay.
Yeah, shout out to you,
Bado ina work.
Anaitumia gaya.
T-shirt guy.
Oh.
Nikaa bado yeye ndio ana chat na hiyo line
I think hata mi nilikuwa nayo.
ya Telkom.
Yeah.
Kulikuwa na network fulani ilikuwa inaitwa U. Do you remember U?
Yeah, you.
Mazee, they were giving out free calls, but no one was moving to U still, you guys.
Bundles, yeah.
Ish.
Can you imagine, bruh?
Yeah, that's sad.
Like, these guys are giving out free calls, eh? It's like the way a chicken, if you fungulia chicken initially, then chomoka from the pen because imezoea kukaa hapo ndani, you guys.
But I think
I think that's the human condition.
Surf, sidhani kuna kampuni itakuja kutoa Surf, you guys. I think Surf mazee wamekuwa inajita first mover.
What do you mean?
Wamekita.
Uliniambia first mover ni kama Arimis, Omo.
They got in on the ground.
Oh yeah, FMCG.
Oh, nini toothpick, vibiriti
Yeah. Like wase wenye wameingia up to that point enye now they are synonymous with that thing.
Kiwi,
Like wako waniambia nilete ni
Colgate yako fresh.
Omo ya Sunshine.
Yeah.
ya Sunlight.
You guys, Safcom is actually like it branched out from Telkom, right?
Yeah.
Their initial office was in a Telkom building.
Yeah.
Ndio?
Ilikuwa inaitwaje Kenya Post and something something and then split between Telkom and Safaricom.
Hapo karibu na nini?
Steve Chalo.
Karibu na
Ako kwa comments.
Ex-Telcoms.
hapana hiyo church. Sitam.
Sitam.
Sitam Valley. There's an orange building up or down the road.
Oh yeah, that's the one.
Yeah, that's the one, eh? Michael Joseph said walianzia hapo manze.
Wale wasi walitoka Kenya Post nini, wakaambiwa, ilikuwa they were being told to go to a new company. Walikuwa wanakataa because the Kenya Posta ilikuwa Kenya Post and then ikakuwa Telkom na the new nini kaenda Safaricom or something.
Wagani?
So wasi walikuwa naenda waambiwe go to Safaricom, like it was just a small company starting. Walikuwa naona life yao, career yao imeisha because they were making money here, the government nini, but they went up to, walikuwa nalipwa fiti after.
Damn. Oh, I get you. Yeah. Damn, manze. We bana, Safaricom wako na kamote moto.
Steve Chalo.
Kana kamoto imeshika.
Hawezi toka hapo man.
Rogers, I think tumefungia hapo na M-Pesa, to be honest.
Yeah.
Yeah, and M-Pesa too.
Si hata Airtel walijaribu hiyo nini. Hata si baba aliambia wase waende Airtel Money. Unakumbuka?
Yeah, wa boycott Safaricom.
Akisema wase wasikunywe Brookside.
Alafu akaenda bana, niliachana na, I boycotted nini Brookside, eh?
Uliingia? Wewe si ulikuwa mtu wa baba by the way. Uli boycott Saf.
Nikaenda nini Tuzo.
Molo Milk.
Tuzo bra. Kumbe Tuzo bado ni ya Uhuru, you guy.
Na sahi mnakunywa nini sasa?
Nilichoka, you guy, man. And then kidogo Rao is shaking hands with that same Nick. Rao played us, you guys. It's sad he's died, but hata yeye aache.
Ulifilaje manze? Wasumsi amepiga mahandshake kadhaa lakini.
Eh?
Si amepiga mahandshake kadhaa.
Moi, you guy, Uhuru, Ruto,
Bucks.
Kibaki.
bra, Kasmuel McOure.
Yeah, wote wote.
Sifuna.
Bucks.
Check, we need to get to a coalition, Viva. Yes, Viva. We need to get into this, Viva. And now I know I'm the president, but Raila, we need Raila, Viva. We need Raila, Viva. Let's check hands. Woza, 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 woza.
Waza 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 waza.
You guy, Geldo Frank anasema ambia Chinese niko na helmet XXL, a true farmer's choice.
Ay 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 ay.
Oh, I think he's talking about your farmer's choice.
Pia ali
We, kuna madem maze kwa hii chat.
hey.
Shout out manze.
Masi Wanjiru anasema ndo naamka na ndo na join
Yell them.
Eh.
na sasa ni adi end sasa kaende kaende.
Ah, wazi.
Kaende sana.
Nduts can see you my wangu. What is that?
Mai wangu inamaanisha?
I think my friend or something.
Mtu wangu.
Aya, Carlton anasema kuna carpet nimeuziwa second hand. Yenyu ilikuwa kala gani?
Ilikuwa cream.
Tushapata.
Inanuka boza.
Boza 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 boza.
We, Ostizi is in the building. Ostizi anasema wase wa USIU husema
Data bundle.
data bundles, sisi tukisema data bundles.
Odeira. Oh. Eh, si ni data.
Shout out to Sudanese studies. No, zina improve manze.
Deira.
Data.
You guys, Joe. Aya, kuna msee amesema yes Viva. Let me scroll up kidogo. Kahawatiso is back anasema that company was an electrifying switch off the lights. I don't know what he's talking about. I think it's something you were talking about. Who else is here worth shouting out?
Everyone.
Nimesikia kuna mtu
Yeah, everyone is worth it, but okay.
348.
Nimesikia nani ako kwa comments. Nani?
What's wrong with this nigga?
Steve Chalo.
Steve Charlo ako kwa comments.
Anika me. Steve Chalo is in the comments.
Shout out.
Anasema nini?
Shout out to you, Steve Chalo.
Hiyo ni gani?
Applause.
Hiyo ni refu.
But there you go, your phone is dying. Imebaki 5%.
Acha niweke charge mazee.
Yeah.
Una power bank je?
Tutatumia ya nduta.
Aya, so Raquel bana.
You get 348 people watching.
You think tutafikisha 1,000 people watching?
Hey.
Of course, man.
Na sasa ndo wase
Could be.
Sasa kuamka.
wanaamka bana.
You guys, W's in the
Hata mimi ndio nimeanza
Na leo ni
chat.
kuion bana.
W's in the chat, come on, W's in the chat,
W's.
Come on,
man.
Hey.
like and subscribe.
Let's see, let's see, let's see, let's see you guys.
Shout out.
Acha niweke simu icharge.
Acha tuone kama tutafikisha thao kwa hii stream.
Aya, nishaona comment ya Evans Musoka, shout out. Tokyo here counting.
Tokyo Drifting, let's go,
Who's that?
How many times
Evans.
Oh, Evans Musoka.
Evans Musoka anasema ako Tokyo ana shout, oh, is ana count how many times Komonga will be dropped.
Ah, shout out to Evans. Huh?
Hata tumeangusha moja hata.
Oh, okay.
Hatujaangusha hata moja.
Bado.
Maybe one.
Ah, we've talked about komongering it yet. Yeah?
Yeah, but we haven't stayed Komonga.
Ian Umbima locked in from Singapore. Shout out.
Oh, nice, nice, man.
Yeah, let's go.
Cheki Kisiangani do you wanna nini? I was like,
We're actually waiting for our next guest, people. Hii kitu mazee itakuwa relay.
Yeah.
After, okay, I'll leave that to,
After our guest, nani anaingia na guest wetu? Mshaamua?
ilikuwa imeshaamuliwa.
Okay.
I think ilikuwa
I was fast asleep waiting for y'all.
tukiamua. Yeah, mazi. Ma W mazi in the chat, guys. Naona ma W zinaingia yake yote.
W's.
Shout out, bruh. Desmond is here. Karanja David, nonsense. Let's push this chat to 1,000.
Let's go.
Ama we aim at 500 and see if tutafika so tano.
Hey, I need coffee.
Alafu twende hapo juu sasa.
Yeah, bana.
Hiyo coffee imesaidia? Hiyo kahawa
Oh, ilikuwa kahawa.
imesaidia?
Okay, me, I'm still okay.
Okay.
Wait, Your nephews are in which school? Which grade?
Oh, yeah, actually one of my nephews joined grade 10 this year.
Oh, okay.
Yeah.
Which is what?
Hii sai grade 10 ilikuwa inajoiniwa, which is senior school.
Class? Which is kwetu ilikuwa class?
Ilikuwa class gani?
Form 1.
Form, si, ni form 1 kweli? I think ni form 3. Ni form 2.
Oh, okay. Grade 10.
Nani anajua hii maneno? Mimi sijui.
Nani akona mtoi hapa hivi?
Nani anajua maneno ya grade 10?
Eh?
Grade 10 ni form gani, Mike?
Mavo, grade 10 ni gani, bra? Mtoi wako ako grade?
Ni form? Grade 10 ni form? Form 2.
Oh, okay.
Ndo sai, yeah. So form 2 ndo aliingia.
Oh, okay.
Yeah. And the other ones are they are lower.
So
They are in grade
is
Junior secondary.
Yeah.
so the fees are high ama what's the story?
Yeah, the fees are high. Kwanza depending on the school you go to. Unajua kwanza alikuwa ameitwa shule fulani Murang'a. Ikakuwa hiyo itakuwa story mrefu sana. Yana tu, yes, ni wa Ngong.
Oh, okay.
Ngong Massive.
Ngong Massive 111.
Kwani si anaenda boarding?
Ni boarding ndio, but and then he also, my nephew, shout out to Mwangi, akona nini, there's some aspects yenye ati akienda Murang'a inaweza mletea high school, boys high school first of all si mchezo. And my bro, my nephew has a hearing aid on one side and he has braces.
Oh, okay.
So hapo tukajua hapo hivyo wase wanaweza mletea story mrefu.
Watamuibia hearing aid ama?
Wamwambia akona nini, akona reli kwa mdomo.
Wewe usikii? Nimesema leta your hearing aid.
Msee akisneak aambiwa arudi na singenge anatoa tu braces.
You guy. Me, I'm not laughing at that joke.
So ikabidi aende shule ingine private isipokuwa yenye aliitwa.
Oh, okay.
Yeah.
Is the bullying a lot because of the hearing aid?
No, it's not. But imagine umeenda Murang'a ndio umeland.
They just didn't want to risk it. Yeah.
We, sema, sina George? Yeah.
So Murang'a kila mtu anasikia vizuri ama? Hakuna mtu akona shida ya masikio.
Asiseme ati kuna mtu ana shida, but you can just imagine msee si wa hiyo area, afu utokezee, afu hii ni high school, hii ni boys high school.
Murang'a kimeumana.
There's a lot of things that go on. So sasa yako shule at least iko karibu kwenye wazazi wake wanaweza enda wamuonage every now.
Yeah, mas soap soap.
Si usop sop, me I think it's a good form. Si karibu but ni karibu, ni Isinya huko.
Yeah.
Yeah.
Oh, near Kite, manze.
Yeah.
Madhake ni mgani?
Njoki. Wewe, eh.
Ule wa Mahaga? Ah, you guys. That way you'll be coming to my digs for holidays, you guys. Yeah? Cheki mlete tu hapo Kitengela hapo kwangu. Alafu hata wewe ukuje. So was he born with the hearing problem?
No, but me, iko time hii kitambo akiwa na grow when he was a bit younger, nilikuwa na nikiambia sister yangu, huyu boy naona ni kaa hasikii. Like from one side, I'd, like, you'd be calling him or something, unaona, ooh, you know, this is how you can tell, si ndio?
Okay.
So for a while before I used to say, huyu boy is ni kaa hasikii, hasikii. But eventually now that's when he got akapimwa, then now he got the aid.
Oh, okay.
Yeah.
Do you know how it works? Like, is it like induction ama?
I'm not sure how it works, but if I can take a guess, it's once it goes inside here, it amplifies. It's able to amplify for you. Seti aski, seti iko na complete loss.
Oh.
Hii ni ya tu amplify.
Maybe it's like a mic.
Yeah.
Yeah, like a
I think
Oh, okay.
speaker.
so.
There was a time I had so much wax in my ear, I couldn't hear from one of my ears.
Did you have to go get it removed? Kwa hosi?
Yeah, I used to go and get it removed regularly.
Ile inatolewa hivi na ki irrigation.
Na kimaji, me too.
It was painful.
It was painful.
Oh, you did, huh?
Yeah, it's not painful.
Yeah.
Did you have drops you put to liquefy them before you go?
Or to make it soft.
No.
Yeah, you should do that.
Me, I just get in and then the doc would...
Uliingia tu kwanza and they irrigate you.
and then he'd show me the... It was disgusting.
The debris.
The
Yeah, it was very,
Ungeenda tu kwa
disgusting shit.
yeah.
car wash, you guy.
Bana. Pigwe na kipressure.
Ndio si kufanya nini? Piga hiyo nini?
But msi usikia fiti. Like you hear like a fucking drug
After unasikia fiti.
Oh, after.
after, bro, unasikia vitu
Yeah.
If you are
zimefunguka.
Yeah, it was like I was always doing this.
hearing nicely. So now, I'm guessing, is it still building up?
Si niliombewa na pastor fulani ikahiliwa.
Akakukemea hiyo masikio.
Nikarudi poa. So mi mazee, mwafu hata akisema nini.
Akakupiga kibare, pa!
Check me in church. I give you all.
All the
Bro, usibebewe akili.
glory.
Check me ni atheist.
Mimi hate this.
Check me ni atheist. Me ni atheist.
Hey.
Hiyo video mi ni atheist ilikuwa kali, you guy, man. So yeah, man, that thing was it was horrible.
Yeah, painful.
Yeah. It was pain. The cleaning was painful, and then like guys are talking and you can't hear.
Yeah.
So you're always like, yeah.
Yeah, it can get compacted.
So I used to keep doing this to scare if I can hear. You know that you do your fingers like this? So I kept doing this to test and see if my ear is okay, you guys.
Yeah. Oh yeah, test. Yeah.
So pastor alikuambia usipate wax.
Mtu unafaa usikie nini?
Hey. Na wax unahitaji.
Na by this sijaipata wax.
Kutoka hiyo siku.
Kwa wax sahi.
Ever since, manze.
Check you guys shikilia. Let me find out what's happening with the flow of the guests, and then I can come back and give you guys what we're gonna do next.
Yeah.
Aya, sawa mazee. See, now I'm second in command. So kila mtu ainame.
Cheki wainame ama wainuke.
Hata cameraman na Josh.
Wainame.
Karibia mic. Kila mtu we, serious. Unajua mimi ndo nimeachiwa usukani hapa sasa.
Sasa wanataka kustretch.
Sio, hakuna mchezo hapa.
Mazee nahitaji kahawa hii guy.
Tumepiga how long actually?
Oh, wow.
From 6.
From 7. Oh, wewe unajua umepiga from 7. From 6.
From 6 tumepiga 2 hours 34 minutes.
Usome ama comments.
Hey, mnafeel aje hiyo guy? Unaona umejipes vizuri 24 hours tunatoboa.
Ina pesa vizuri by the way.
Ah, lazima.
Vizuri sana.
Hiyo kahawa na boza na ka KC. By the way, mbona hakuna KC jo you guy?
Manze komsi hapa hivi amesema, komsi yako hapa hivi amesema ati George avae leso.
Ah, KC ni a bad idea you guy. Una expose too much you guy. I think wase wanaona scrotum.
Acha watu wanene.
Acha waone. Unajua ni part of the human, part of the
Sona tumbili.
George, mbona ulilala mapema jana mazee?
human.
Ulinibo sana.
Nilikuwa na GPS you guy.
Nilikuwa nimeweka bet.
Kaa sahi.
Sasa vile nilisikia umeshika KC, nilikuwa najua nitapata ume leo.
Nimezima. Ah, hapana.
Tulikuwa professional.
Cheki mi George, no, nilikwambia wewe ni malaya. Wewe.
Tulikuwa very professional.
Mi kitu ilikuwa inanisumbua ni hiyo kuamka 6. 'Cause najua mi si I'm not a morning person.
Kawaida unaamkanga saa ngapi?
11.
11 on a normal day.
Tuseme 10.
Na unaishi kwa mzazi unaamka 11.
Yeah.
I feel weird.
Hey.
Hata nikiwa kwangu nilikuwa naamka the same.
Obviously kwako, but kwa mzazi mi naweza feel weird.
Hey, hey. Hey, hata mimi naweza
Mzazi ameenda, ameniacha
Oh, so
feel weird sana.
hapo.
unaamka time kila msee ameenda. Wanakuachia kaka breko hapo hivyo.
Yeah.
Ai, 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 ai,
For real.
Yeah.
ai.
Typically breko ni ngwashe na
Bacon.
Ngwashe, chai, hivyo tu. Chai, si, mayai nitajipikia, ka sausage once in a while.
hakuna proteins. Yes. Okay, mi siwezi rudi kuishi solo you guy.
Maisha tamu you guy.
Fruits?
Ah, fruits hapana.
Hey.
So nani wa mkoa wa kwanza?
My mom, ina depend, my mom ama my dad.
Oh.
Wanatokanga pamoja?
Hapana.
Wanalalanga kwa pamoja kwa kitanda moja?
Sometimes, yeah. Uh-uh.
Hey.
Walali kwa kitanda moja?
No, nalala kwa bedroom moja, kitanda sijui.
Oh.
Oh, hey.
Hujaenda kuangalia?
Zi.
But then ushaisikia ni it's like a bit of a laana for a dude to ingia the parents' bedroom.
In Kikuyu.
Eh.
Oh, for real?
Yes. So uingiagi. Hata madheza kutuma kibeti yake huko.
Una knock tu ama?
Zi.
As a man ni mbaya kuingia.
As a dude.
But Kikuyu inakuwaga na vitu
But as a lady utaingia.
Vitu mingi.
zingine. Huwezi lala kwa in-laws wako.
Which is alafu unyeshewe na una mahali pa kuenda.
Si ndio? Eh. I think iko na some, I don't know where it comes from, but I think ndio msikosanishe mafamilia tu, siende kuobserve.
Ai. Iko nayo, but I think it should, me I think it should go case by case. Case by case.
Maybe there are too many cases. So, hey, history ya kulala kwa ma in-laws jo.
But what is the most weird Kikuyu tradition that you can think of?
Weird Kikuyu tradition.
Mazee unajua hata unajua budangu siku fulani ashaisema aje, nani alikuwa amepanda hizo spinach kwa shamba. Amepanda spinach lakini haezi chuna alete kwa nyumba. Ati wazae wasapere wachunangi mboga.
Oh, nishaisikia kaa hiyo pia.
Ushaisikia kitu hiyo?
I think
Na mimi niliwaambia hizo mboga zitaozea kwa shamba.
I don't know. Weird.
Paminas anasema mlete Mwas tuone nani ako na mapaja kali, yeye ama George. Yule unaonaje?
I think ni
Yeah, acha nivae
Kati ya wewe na Mwas nani ako na paja safi
Mwas
suruali hiyo guy.
you guy?
unajua yeye zake.
Hata naona umeweka dread, wewe ndo Mwas wetu sasa. Na unapiga mapans.
Wewe ndo Mwas wetu. Shorts nini nini.
Unajua mimi hupiga mistari, mimi hupiga jokes si pans.
Oh, eh.
Mimi hupiga mamistari.
Si panza.
Nduta tuonyeshe hiyo match ya Kisiangani acha kuficha. By the way, we are working on some merchandise actually.
Oh, ai, hii ni ile ya tene.
Umeona the new design? I'm pretty proud of myself you guys.
Yeah. Cheki, yeah.
Niliingia pale nikafanya ma 1 2 1 2.
Ooh, pi, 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 pi. Cheki, Basha alikuwa hapo hivyo anafanya tu macut, madrop, manini.
Maybe tutatumia Josh hiyo ni muangalie. Tumetengeneza mazee match fulani, ma tote bag.
Yeah. Yeah, new match alert.
What do you think about mazee wearing a tote bag as a dude?
It's very practical. You can carry all. So she unaona nani akibeba? Najua si bude Brian Mutai.
Nani? Ai, Brian Mutai is a
You're talking about
Tote bag.
soap.
dudes. Hata
Nasema a real man wearing a tote bag. Is there a right way?
Hakuna, si maneno ya
Maina Munene
it's a practical way to carry your things.
Maina Munene, you guy. Maina Munene is a soap soap nigga. You.
Ah, yeah.
za comedy culture.
Eh.
Anavaanga hiyo ni tote bag.
You beba na Marcus Douglas
Mike One, unavaanga tote bag?
sometimes.
Unaweza ivaa? Hauta feel weird.
Ai.
Aje.
Alafu
Ai.
Naifunga kwa shingo.
Kwa shingo ya chali yako.
confidence.
That is the only manly way ya kuvaa tote bag, you guy.
Ama unaipiga mateke hadi mtaa.
Kwa shingo.
Unaizungusha.
Hey, itabidi.
Unairusha rusha tu mbele kila time. Na kibeti.
Asa kibeti kwa nini? Okay, ingawa najua kina Nice anabeba kibeti. A$AP Rocky.
Kuna ma man pass pia, si ndio?
A$AP Rocky si
Kuna manni
Nilicheki
ubeba kibeti.
naonanga hizo
fulani. Na zinaitwaje? Kuna hii pia
Funny pack.
Funny Park, yeah. Hiyo unaweza dunga?
Funny pack. Hii hapa hivi.
Eh, ile ya hivi.
Kaa nauza kitu bwana. Mbona buy funny pack?
Kanauza haga, kanauza haga.
Kama unauza
Ndio maana unaiweka mbele.
kwani anauza kwani
Cheki msene kakadhau ka kuomonga bado. Haya. Uko na change hapa?
No, I think unaifunga na nyuma ndo aweke anakutip.
kwani anauza hii haga coins.
Cheki, haya sawa, acha niweke thao.
Eh.
But then nilikuwa na dem fulani alikuwa na show, alikuwa na work corporate na dem fulani tu mzungu. And then udem ako like, "You know babes, I think I'm gonna start dancing." So alikuwa ananishow ma like page ya udem. Udem sahi ni like stripper huko UK. Amazing body, bro, but like ni dem alikuwa na work tu corporate then.
Ofisi.
That's why nasema like white people mazee huishi life tofauti na sisi.
Msee anaweza pivot tu ofisi.
Like udem alikuwa proper like corporate body. Day moja akasema anataka tu kuanza kustrip.
Na una make do bado.
Lakini vile ameiphrase, alisema, "I want to start dancing."
Na make bank.
True.
Mtoto hujawahi fikiria hiyo career path?
Hey, mi sijawahi. Mi sijawahi.
Unaweza kuwa na mado.
Bana.
Eh.
Machwani. Hizo machwani za kutip.
And then wewe si unaweza kuwa stripper wenye si lazima udance, like ni yako ni character yako ni ya udance.
Mi labda ni oe, ni kwetu unafanya vitu za urasta.
Na ustrip.
Nafanya tu ma high knees, ma
Tumeangusha Nduta.
Unavuta tu boza.
90 degree. Eh, boza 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 eh.
Nduta. Karibisha.
Kuna msee anasema Nduta, hiyo merch tunapata wapi?
I think ni Boza.
You guys, si uambie wase kuhusu the merchandise yenye tumetengeneza, you guys.
Yeah.
Mbona unakaa very ni distraught?
Eh, there forlorn.
Kwani umeona nini huko nyuma?
Wapi hapo?
Kwenye umeenda?
Kwa nini?
Umesikia aje huko
You guys unakaa uko down yako yote, you guys.
Ah, see you guy. Mi niko juu ka nini?
Kwani umeambiwa nini?
Mi niko juu ka nini? Inaitwaje? Ka kindege bro, you guy.
kite?
Kwani Nduta asikiki?
Ndio nashangaa.
Eh?
Hiyo light.
Hapo je?
Hiyo light hata isaidia chana.
Unasikika?
Aya,
If at this point ingize tu ndani ya mdomo.
Ni kama ni ndani ya mdomo.
so I think we have 10 minutes over here with the Full House gang, and then we're gonna take a break. But meanwhile, remember we have that link that we put on the chat.
Kuna msee alisema hiyo link ya Tiko haifanyi. Alisema imemsumbua. Let me just
Before.
Aya, sikizeni wasee. Douglas Oshira ametuma 300.
Let's go.
Hey, shout out.
Simon Madheka ametuma 100.
Hey, shout out.
Hello.
Aya, Daniel Githinji ametuma 5,000.
Hey, shout out.
Hey. Aya, Kevin Irungu 500.
Hey.
Aya.
Hey.
Aya, Emmanuel Owira shilingi 1.
Hirosh. Hey.
Aya, aya, aya. Aya, David Maina 100.
Hey, shout out.
Mimi nasema Kenya inaendelea mbele.
Ina mbele.
Haya, kuna jamaa anaitwa Ruben Onyango ametumia World Remit akatuma 3,000.
Na hiyo. Hey, shout out.
Haya, kuna jamaa anaitwa George Mushira 6,000.
Hey, shout out.
Tuende kabisa.
Haya. Haya, kuna jamaa anaitwa John Murumba ametumiwa 300 na mimi.
Hey. Hey.
Oh, hiyo nirudishe.
Shout out. Shout out Murumba pia.
We Murumba bana, unahitaji 300 ya nini saizi asubuhi?
Urgently.
Au ni maguest gani tuko nao wenye wanaomba fare?
Nyinyi mnataka kupokea lakini hamtaki kutuma. Hiyo ni tabia inakaaje? So yeah. So my number is up in the chat, and then also kuna hiyo link. Ati hiyo link haifanyi?
Kuna msee alikuwa na complain.
Ama ndio inafanya.
Yes.
Oh, okay.
So Mike One anasema, yeah, add your email and name and email to avoid error kwa checkout. So eka jina.
Oh, Bobo Yera amesema hivyo?
So if you're using the ticos.com link,
Tiko.
make sure you add your name and email to avoid any errors.
Yeah, at checkout.
And then I think at some point we're going to check out the how that's going so that we can shout out.
You guys, Stanley Kimaru ametuma 500.
Tunasema mara kwa mara nilikuwa nasema kwamba watu hawataki kutoa pesa kwa mchango, lakini hiyo ni mambo ya kitambo.
Tumeona
Sasa Kenya inasonga mbele na hiyo ni maendeleo.
inaenda mbele.
So yeah, the guys are going to take a break for about 10 minutes.
And we go have some breakfast nini nini.
Ndio nasema wewe 100 yangu mnatangaza kwa watu.
Si ndio?
No, hiyo 100 iko na itafanya kazi.
Zote.
Hiyo ni ya chesa.
Zote.
Haya, kuna jamaa anaitwa Edward ametuma via Lemfi.
Hey.
Okay, si via Lemfi.
Let's go.
Via Remitco.
World. Oh, yeah.
Shilingi 1,257.
Hey.
Haya, haya, haya.
Mpaka ya kutoa.
Yeah.
Asante.
Haya, sasa tu dance.
Yeah.
Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero.
Lero lero ni lero, lero lero ni lero.
Lero, lero ni lero. Masema kesho ni muongo.
Kitendawili.
Tega.
Kitendawili.
Tega.
Anauza Naipei.
Anauza nini?
Lero, lero ni lero. Nasa, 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 nasa.
Emperor ametuma 19.99 US dollars.
Hey, shout out.
Let's go.
Unajua nilikuwa najiuliza tutakuwa mamilionea siku gani? Lakini naona Kana niko hapa mbele.
Ndio baba.
Imefika.
Wangapi wako ready kuingia Kana?
Ndio baba.
Hey.
Haya, twende kazi. Lero, lero ni lero.
Joey. Joey.
You guys should just do that shit for 24 hours, you guys.
24 hours, man. Tufanye hivyo.
So yeah, no, shout out to the guys who are sending in some dollar bills.
Yeah, shout out.
If you're just joining us, this is the Nzigethon 24
Full house.
Yeah.
hours full house edition.
Kwa hapa mazee na hatubanduki.
Tunapiga hii kitu from 6 a.m.
Aende.
Hizo maremittance zimenipea do mazee.
to 6 a.m. kesho.
Once you guys are really
Zimenipea
We have a
sending.
Moral.
psych.
Wait, before we close it up, have I interrupted you?
number of guests locked in.
Sorry.
No. I'm done.
Okay. Vivian Masinde ametuma 2,000.
Hey, shout out.
Alafu kuna brother moja all the way from Kisumu City.
Ah, Kisumu.
The man is a
Dala.
UK.
man of the lakeside.
Alexander.
Lakeside. Dala.
The man is
United Kingdom of Kisumu.
Homa Bay.
not driving a car, he's driving a vehicle.
Kisumu. A
Big
No.
vehicle.
ceilings.
Yeah.
He does not travel. He moves from point A to point B.
Yes.
Yes. The man does not live in a home.
Traversing. Yeah.
Teleportation.
He doesn't live in a house, he lives in a home.
Now, yeah, in a mansion.
In a mansion.
In a mansion.
Okay.
So this man has taken time from his busy schedule
Aboard.
Schedule.
Schedule.
To
Yeah.
and decided to support this podcast.
sender.
Yeah.
Podcast.
He's decided to lift us up.
Yeah. He has become sufficiently philanthropic.
Yes.
Yes.
Yes,
Na
Yeah.
charitable.
amesema all the way from Kisumu shilingi 5.
Apewe kidole.
Ngoja ni mse ametuma mita.
Tunashukuru kila kitu.
You guys, thank you mazee.
Hiyo tano itasaidia Murumba mahali.
You guys, I tell you which guest yenye tumehata kwa hii 24 hour live stream. Omosh 1 hour.
Kuna mtu anasema jameni someni jina tu moja.
Yes. Oh, sio.
Oh, okay.
Usisome
Ah, wasema Bob.
Oh, sorry.
Usome jina za kila mtu kwa hizo za M-Pesa.
Pole mazee.
Iza iza jo.
Oh, pole.
But yeah,
Hatujaifanya hizi vitu.
Oh, ni kweli.
hatujui.
Usiblast msee na labda anatafutwa.
Iza. Yeah. So ya wase wametuma less than thou usisome jina mbili.
Yeah, poleni.
Uwaite D.
Hapana, wasiwanyatuma Bob, 5 Bob.
Hao ndio majina mbili.
Au tunasema jina zote, bra.
Jina na location.
Izeni. Hatuko
No, but sorry about that.
Yeah.
But cheers for whoever has supported this stream. All right, guys. Now, let me just tell you guys what's cutting. There was supposed to be a guest who amepiga goose step moja ajabu.
Yeah.
Cheki.
Umeanguka side gani?
Hoya! So, sisi tuko huko currently.
Yeah.
So, we are trying to get back in this direction.
So Butita come?
Oh boy.
Butita ni nani, bruh?
Mm.
So, we're going to take 10 minutes from now, and then we're going to regroup.
Yep.
We're going to regroup at 9 o'clock. Meanwhile, enda upunge hewa, go take some water, and we're going to do the same thing.
Yeah.
Guys, we haven't had breakfast yet, so I think we're going to take that time to have some breakfast. And then I'm going to come back here with a couple of nicks who are in the building. So I think we can close it up right now.
Kefa anasema msi close up manze, hatuna place ya kwenda. Unataka Kefa ende wapi wadau?
Aki Kefa.
Acheni hizo.
Kefa we chapa. We chapa hiyo dakika.
Kefa manze anasema tusiende break.
Na pia tunachukua KC donations, unaweza deliver.
Haya, cheki.
Amesema hivyo ya ukweli?
Msee akituma thao 10 ya 20 break.
Ah, zi, guy. You guy unataka turudishe my life za kitambo, you guy.
Mkituma thao 10 saizi, remittance ingie hapa sahi ya 20 pale.
Hatuendi mahali.
Ah, zi, acheni hizo, you guy.
Yeah?
I catch you in a bit.
See ya.
I guess we're going to take a 10-minute break and then we'll be back.
Nini boza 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 boza.
Acha ni mute sana. No, si anaweka background.
Nasema wacha kina Alita wakuje. Wewe tunafaa tukuwe na shifts. Hatuwezi piga si wote hivi continuous.
Nani amesema tuache kusema jina zote?
I one of the someone's in the comments.
That's why it's a live stream.
Hey, cook me, I want to be cooked for.
Ati tukule breakfast with mics off.
I tell you what you can do.
Ama uache tu nini?
I tell you what you can do. Yeah. So you can let that continue streaming. Yeah, you can. Yeah.
Si unaweza nini?
Change it to this side.
Hey.
So long as it's muted and there's something else in the background.
Hadi 3 hours imeisha. Crazy. Imekaa 10 minutes only.
Ama aje Josh? Josh ametusikia kweli?
Kama in
Unaweza kama na hiyo nini? Unaweza hiyo.
In many different avenues.
Different avenues.